Yes, bana, mambo vipi? Ni aje, ni aje? Tuko vizuri. Hii hapa ni Africa Now, na kwa mara nyingine tena nimekuja kumtembelea brother yangu Dudubaya Mamba, Mamba Oil chafu, au sio? Mambas 24 wanaojua jinsi ambavyo anafanya, lakini pia sasa hivi tuko na ngoma mpya kabisa ambayo inaitwaje ngoma yetu anko?
Mbungi, Mbungi.
Mbungi Mbungi, tepe tepe.
Mbungi inaitwa Mbungi. Yes. Kwa hiyo watu wao watajiongeza wenyewe kama homework kwamba mbungi nimemaanisha nini. Kwa hiyo nafikiri wakiona kwenye Instagram Mamba Dudubaya, kwenye TikTok Mamba Dudubaya, wakiingia pale watajua tu mbungi nimemaanisha nini.
Kabisa.
Yeah, man.
Bada, nimefurahi kumuona Damian Soul kwenye hiyo nyimbo. Nikaa najiuliza anko, ilikuwaje rahisi kwake kumpata Damian Soul?
Yani maanko ni wadogo zangu wana appreciate, tumeshakutana sehemu tofauti tofauti Zanzibar, hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni msanii ni dogo ambaye ana utofauti mkubwa, nafikiri mwenyewe unalijua hilo kwamba sauti yake iko unique, haifanani na msanii mwingine wa Bongo Flava, yuko kitofauti kabisa. Na ukisikiliza nyimbo za Damian Solo, kama umfahamu vizuri, unaweza ukajua. Kuna watu wakati wanaisikiliza Mbungi wakasema huyu demu umemtoa wapi? Ushaelewa? Damian Solo ni mtoto wa kiume, lakini ana sauti kama yule aliyefariki jukwani, ule mkongo ni nani aliyefanya collab?
Papa Wemba.
Yes, wasanii wenye sauti nyembamba kama zile duniani mmoja wapo ni Damian Solo. Kwa hiyo tulikutana kwenye studio za Fid Q Mbweni hapa ya, kwa hiyo mimi na Fid Q tukajadili, tukasema mimi nataka mtu akae hapa. Akaniambia Damian Solo yupo, ila wametoka na Baraka the Prince, sababu watu wanakaa Mbweni. Kwa hiyo ikawa rahisi, alivyoenda ile sauti kaweka, mimi sipo studio, lakini idea ilikuwa ni mimi. Ile idea kifutu kinanukia. Kwa hiyo nikamwambia nataka afanye hivi, kwa sababu ile ni kama sample ya wimbo wa magharibi.
Ya magharibi.
Yes.
Kama kule Western Africa.
Yes. Kwa hiyo si tukaichange, kwa hiyo Fid Q akawa nayo. Kwa hiyo kwa sababu producer wa hii ngoma ni Fid Q. Kwa hiyo alipokutana wao, mimi nishaondoka, ndio akafanya aliyoyafanya Damian Solo. Kwa hiyo nilipokuja kusikiliza nikasema dogo akosei. Kwa hiyo kumpati ilikuwa namna ile. Kwa hiyo kuna ngoma nyingine na Baraka the Prince, kuna ngoma na Rayvanny, kuna ngoma na Fid Q inaitwa Coco Tayari. Juzi hapa nimefanya press hapa hapa Mambas 24 na waandishi wa habari walibahatika kusikiliza hizo ngoma tatu. Na kila mtu akasema bwana mimi nataka hii, nataka hii, nataka hii, lakini for now Mbungi iko YouTube channel yangu ya Mamba Dudubaya. Ingia YouTube channel yangu ya Mamba Dudubaya utakutana na Mbungi. Ni follow kwenye Instagram, TikTok Mamba Dudubaya, Mamba Dudubaya 24. Yeah man, we live it like this. Majenzi yote Mamambas 24 all over the world. Ingia pale, ushindi ni wetu. Mbungi ni ya kubengi ma DJ yote dunia nzima, download Mbungi kwa sababu club ina bengi kama kawaida yangu.
Kabisa anko. Na mbona imechukua muda kidogo, imechukua muda mrefu sana mpaka kuanza kurudi sasa kutoa nyimbo zetu official kama hivi Mbungi ya kwanza. Kwa nini ambacho kilikuwa kinakuchelewesha wewe kurudi rasmi sasa kwenye muziki na kuanza kutoa ngoma?
Unajua mimi waga sikai Dar es Salaam. Na toka 2021 nilianza kuumwa, you know that. Kwa hiyo kwenye matibabu nilikuwa Mwanza ya kwa hiyo muda mrefu, 2023 mwishoni kuingia 2024 ndio nikawepo Dar es Salaam hapa kwa ajili ya matibabu. La kwanza nilienda kwa Mwamposa kuombea kama unakumbuka. Baada ya pale nikateki hatua ya kwenda Mwananyamala Hospital, kapigwa skana kujua ni nini tatizo, lakini mganga mkuu kwa usimamizi wake akasema kuna kitu tumegundua, lazima tukupe transfer uende Moi Muhimbili. Kwa hiyo kwa Mwanza matibabu yote mpaka Morogoro matibabu yote sikuwahi kupima kipimo cha MRI. Kwa hiyo ndio maana Mwananyamala wakagundua kuna kitu, sababu kilichokuwa kinasumbua ganzi mwili mzima. Sehemu tu ambayo haikuwa na ganzi ni shingoni kuja kwenye kichwa, lakini hapa mwili yote kutokea hapa mpaka kwenye nyayo ni ganzi mwili mzima, na hicho kitu kilipelekea mpaka hata kupata haja ndogo ilikuwa ni shida, sababu ganzi sehemu za asili, haja kubwa ilikuwa ni shida, miguu ikawa haifanyi kazi na mikono haifanyi. Sasa ni sijui. Kwa hiyo Mwanza, Morogoro na Gewa the same medicine. Kwa hiyo Dawa zile zile za ganzi. Kwa nilivyoenda Muhimbili ndio ikabidi wameandika kipimo MRI. MRI ndio unaingizwa mwili mzima, ndio inachunguza mwili mzima. Kwa hiyo kutoka sababu unagewa kwenye video. Kwa hiyo kwa daktari kaweka kwenye kompyuta ndio akaniambia tatizo ni pingili zimepishana. Kwa hiyo ni pingili 6, juu ya mgongo 3, kwenye kiuno 3. Kwa hiyo kanipa dawa the same medicine hiyo za ganzi. Nikauliza kwa nini ganzi? Kaniambia pingili zikipishana zinafanya mishipa ya fahamu isipeleke mawasiliano maeneo husika. Na ndio pale pale nikagundua kumbe binadamu eneo la tumbo ili mbavu mpaka mgongo, unavyoona mtego wa kutega samaki ule ulivyo, na ndio sehemu ya binadamu iko hivyo. Kwa hiyo kuna yani unajua binadamu kama unavyoona gari system ya umeme, kwa hiyo na binadamu zile mishipa ya fahamu inafanya kazi kama unavyoona umeme, unavyotoa umeme pale kupeleka chumba cha pili, chumba cha tatu, sebleni na wapi, kutoka kwenye
Kutoka kwenye main switch, yeah.
main switch. Yaani fundi umeme anapofanya wiring kwenye nyumba, umeme wake barazani, wake chumbani, chooni, wake wapi. Kwa hiyo umeme unapofanya kazi, na ndio binadamu tulivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa kuna mishipa ya fahamu kwa tumbo, kifua, mbavuni na mpaka mgongoni, baadaye kwenye miguu, mikono na kichwani kwenye ubongo. Ndio maana unakuwa kwamba mishipa ya fahamu. So ndio akaniambia mishipa yako ya fahamu baada ya pingili kupishana zimebinya. Kwa hiyo mishipa ya fahamu unaona kama umeme. Waya umeme ukiubinya, si umeme hautoki hapa kwenda kule. Au bomba la maji kama umelifungulia ile mpira ule, ukilibinya hivi unaona maji yanavyolazimisha ku yes.
Anatoka kwa force sana.
Kwa hiyo the same thing.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndio nikapata amani. Kumbe miaka yote 2021, 2024, kama anko, kama ningekuwa na imani za uchawi waganga, ningelala sana kwa waganga.
Basi ungepotea.
Na ndio maana ukifika tu unakaa kwa mganga miezi 6 mwaka, yani wewe umekwisha.
Maisha.
Kwa ningekuwa na imani bila kuwa na Mwenyezi Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Mtume Muhammad, ningeliwa pesa sana na waganga. Ningeamini nimerogwa, lakini namshukuru babangu mzazi, mamangu mzazi, hawakunilea kwenye imani hizo. Mamangu na babangu mpaka anafariki babangu hawakunilea. Mimi ni Roman pure toka darasa la 3. Ugonjwa wangu mimi hakuna mgonga wa kienyeji yoyote aliyegusa mwili wangu. Nilikuwa ndani kwa mamangu mzazi na kunywa dawa za hospitali zikiisha nanunua.
Pole sana.
Kwa hiyo baada ya kulijua hilo ndio nikajua kumbe tatizo la ganzi ni hili. Mtu mwingine alikuwa anasema umetupiwa vitu, umekanyaga vitu. Unajua zile imani, tego wanaitaga tego. Ndio maana huwezi kutembea, mtu anakuambia hivyo. Lakini hawakunipata. Sikuenda kwenye nguvu za giza, nilisimama na daktari wangu na mganga wangu namba 1 duniani mbinguni, Yesu Kristo, na damu yake na mwili wake ni timba. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaendelea na dawa mwezi mmoja wa pili, ndio nikamwambia madaktari sihitaji tena kunywa dawa. Hizi dawa mnazonipa ndio nimekunywa kote Mwanza mpaka Morogoro. Mmenipima tatizo la figo, maini, mapafu, hakuna hata mchubuko. Hivi vidonge vinaweza kuniletea matatizo ya mama. Kwa hiyo hapa tumboni hapa hakuna damage wala vidonda vya tumbo. Kwa tatizo ni pingili na ndio zinaita ganzi. Lakini kwa hiyo sasa ikabidi ni mazoezi tu. Kwa hiyo nikienda Muhimbili naenda mazoezi tiba therapy. Nafanyishwa mazoezi, lakini mazoezi nayo yafanye sana ni hapa. Nafikiri umeona. Kwa hiyo saa 1 asubuhi mpaka saa 3 mpaka saa 4 ni kutembea na kukimbia. Saa 9 mpaka saa 11 kutembea na kukimbia. Nilikuwa siwezi yangu kutembea. Nilikuwa siwezi kukimbia, unakumbuka? Kukimbia nilikuwa siwezi. Lakini sasa hivi na kutoa nduki hapa Bahari Beach mpaka Mwenge.
Anko, ulikuwa kama roboti.
Yay! Sasa hivi nakwenda naye mpaka Mwenge.
Hizi ni resi tu.
Mlesi tu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu kunitia moyo na nguvu ya kukata tamaa, na ndio maana naimarika kila siku mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi anko toka mwaka jana 2025 situmii dawa mpaka sasa hivi, ni mazoezi tu. Nilikuwa anko siwezi kuandika, nilikuwa siwezi kushika simu, soda siwezi kunyanyua, huu mkono ulikuwa hivi, unaona vidole vivyokaa, hili dole gumba lilikuwa hapa hivi hivi.
Hivi. Kufunga zipu siwezi mpaka unifunge zipu.
Ulikuwa kama roboti, nakumbuka vizuri yangu.
Siwezi vishikizo hivi kushika mpaka wewe unifunge. Kunivalisha shati univalishe. Nikawa sasa huu na yenyewe una shida, lakini ndio natumia kulia, kula, kufanya nini? Ushanielewa? Nilikuwa siwezi kuoga nimesimama, nakaa. Siwezi kuvaa suruali au boxer nimesimama, navaa nimekaa, kama hapa ndio navaa boxer. Nikienda bafuni na vizia, natoa mguu, natoa mguu. Lakini for now I do everything myself.
Yeah.
Ushanielewa vizuri?
Yeah, God is good.
God is good, Jesus is good, Mtume Muhammad is good, Roho Mtakatifu is good. So Mambas 24, we live your life.
We living your life.
Ili waganga wangekula sana ng'ombe, mbuzi sana, kuku sana, lakini inshallah tuko na Mwenyezi Mungu, tunaimarika bila kupelekwa Ulaya, bila kupelekwa wapi.
Wangekula hela zako. Ungechinja kuku sana.
Here we live your life man.
Here we
Kwa hiyo ndo hali iliyonipitia anko, lakini for now
you're good.
simu yako waga nashika tu sasa hivi anko, anko.
I'm good. Sasa hivi mpaka WhatsApp tuna chat.
Sasa hivi si unaona WhatsApp kitu tunapost Insta.
Instagram tunaposti.
So unaona hapo mwanangu Insta.
Anko na touch kabisa.
So unaona hapo kitu.
Vitu hivyo anko.
Chanel wa bando alikati kitu tunachati.
Bado alikati.
Wakati ngoma mikono ilikuwa hivyo hapo.
Yaani ulikuwa kama zezeta.
Alafu mkono nilikuwa kuna kipindi niko Geita sasa hivi miezi mitatu. Naenda bafuni hivi. Alafu mguu umevimba, alafu unauma. Kwa hiyo unapovua box unaweza, si umekaa hivi, hii unaitoa kwa mguu huku unauma. Sasa ikifika sasa utoe kwa huu, si lazima huu ukanyagie, sasa unauma.
Nauma. Mateso.
Simamaje? Kwa hiyo inabidi sasa ukae sawa, alafu ndio tena uvue na huku, alafu unaoga mzee, unajichotea hivi mzee. Unajua mimi kimenisaidia, ni mtu wa mazoezi toka miaka mingi, toka sijaingia kwenye mziki Morogoro, ni mtu wa mazoezi, karate nimecheza, kung fu, gym. Kwa nikasema hapa kama ni ugonjwa matibabu yake ni mazoezi. Sasa amekutana na mtu wa mazoezi, mgonjwa utakimbia mwenyewe. Yaani nisema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Madaktari si wanasema kupona ni mazoezi. Sasa yani ni sawa sawa na mambo unamsukumiza kwenye maji.
Ndo mimi sasa.
Ndio mimi sasa nakuonyesha ugonjwa na utatoka.
Na ugonjwa umetoka sasa hivi.
Yes.
We are good.
Hiyo lakini hizi pingili ni lazima tukufanye operation.
Sure.
Ya, lakini kutembea, kukimbia, kuandika kama hivi. Sasa hivi napika mzee, nasonga ugali mkono, alafu sasa hasira nilizokuwa nazo wako. Kwa sababu si mkono haufanyi kazi. Nikasema hapa kuna suruali majinsi na nini, raba zangu zipo, simpi mtu kazi.
Unafua mwenyewe.
Nilikuwa nikimaliza mazoezi hapo saa 3 asubuhi na loweka majinsi jinsi ile naanza na kuna maboys bao hapo wako wengi wafua hizi jeans, lakini nilikuwa nafanya mwenyewe.
Mafikicha. Wadogo zako wengi.
Sometimes unanikuta hapa mzee nafagia ufagio nilikuwa siwezi hivi, nashika yani kuhakikisha kwamba narudi kwenye level zangu, yani na hasira.
Unafanya.
Na ndio maana katika maisha ukikutana hata na ajali, hata kama ni ya kichawi, ukisema Mwenyezi Mungu nakataa kufa ufi, lakini ukilegea tu po umeenda, unaumwa huko hospitali kabisa hivi ICU, shana unaingiza nakataa kwa jina la Baba na Msifi, haufi.
Umeenda.
Lakini ukisema msihangaike, mtapoteza hela bure, niacheni tu, tayari wewe umeisha. Kwa hiyo kwa imani hiyo ndio maana niko hivi kwa sasa. Lakini pingili lazima operation ifanyike.
Ifanyike.
Kwa hiyo niko kwenye huo mchakato. Kwa hiyo anytime. Lakini sasa hivi show itoke napiga. Ishaelewa.
Waambie kwamba uko tayari kwa ajili ya show na nyimbo tumeanza kuzitoa.
Na nimeanza kurekodi mwaka jana, ngoma ziko karibu 4, ni back to back 2026. Ni ngoma juu ya ngoma. Sasa hivi mbungi ingia YouTube, Mamba Duduba, Mamba Duduba Dude liko hapo hewani. Na baada hapo kuna ngoma zinakuja kama kawaida.
Na promoters wa show mjue kwamba sio Mbungi tu, tuna zile old school ngoma kibao za Dudu zipo. Kwa hiyo ukiandaa show usiache hili jina jamani. Hili jina usiliache, mtaani bado linahitajika sana. Si ndivyo?
Yeah man.
Na hii issue, na bora umeliongelea vizuri sana issue ya matibabu, namna ambavyo umepambana na ugonjwa wako karibia miaka 4 naenda 5. Kuna hii tendency ya wasanii kusaidiana na kutelekezana kunapokuja kwenye matatizo. Unaweza ukaniambia wasanii ambao wamekushika wewe mkono tangia unaumwa mpaka leo hii upo na bado wanaendelea kukushika mkono?
Yeah, ni Mwana FA. Yeah, mimi yeah, yani mimi support ya Mwana FA mimi siichukulii kwa cheo cha uwaziri.
Naibu waziri wa michezo.
Naichukulia kama ni ndugu yangu, rafiki yangu, mshikaji wangu, sababu tumeishi vizuri sana toka nasoma FM. Gari langu anatumia kwenda chuo, gari lake natumia. Umeelewa sasa tulivyokuwa tunaishi. Ana shida namtoa, na nina shida ananitoa. Kwa ndio tulivyoishi. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba na yeye waga wewe unaendeleaje vipi bumba kipo, unaelewa akisema bumba kipo. Huu mkono wangu nikikupelekea moto.
Kazi unayo.
Kwa hiyo kina Profesa J na Mwana FA wakaita ile kofi bumbaki.
Bumbaki.
Yeah, wakaita bumbaki. Kwa hiyo tukiongea mzee wa bumbaki vipi ipo? Naambia bado kidogo kipindi kile unakuja kunihoji mkono haufanyi kazi. Kwa naambia bumbaki haipo.
Haipo.
Haina noma, kesho mchana. So inafika tu mchana unaona muamala. Tingisha yeye na mke wake pia, sio tu Mwana FA na mke, kwa sababu toka anampata mke wake tuko pamoja, kwa hiyo tunamjua. Kwa hiyo mke wake mpaka tukampa jina la Beyonce. Unajua Mwana FA ana swaga za ki-Jay-Z.
Jay-Z.
Unaonaga hata akivaa miwani hivi ana Jay-Z fulani. Kwa hiyo tukamuita girlfriend wake Beyonce. Ndio baadaye wakafunga ndoa mke wake. Sasa wana watoto wawili.
Yeah, sure.
Ya man, ushanaelewa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni mshikaji wangu, ndugu yangu. Kwa hiyo hajaacha, kwa hiyo ananijulia hali mara kwa mara, na ndio maana waga namshukuru yeye aongei. Ila mimi mtendeo lazima ni appreciate.
Lazima useme.
Mwingine Rayvanny.
Yeah.
Izela kunirushia na nini? Mara kibao, na siku amekuja kwa sababu anasafiri sana. Hata sasa hivi last week alikuwa Arusha na shoot video yake. Kaniambia tarehe 20 nakuja hapa. Kwa siku alipokuja hapa saa 3 usiku tumepiga story, akanipongeza studio yangu na nini kali sana. Shanaelewa, akaniambia hapa ndo alipokuja kuangalia Dudubaya podcast kipindi hicho. Umeona kabla sijasimamisha. Kwa hiyo wakati anaondoka akaniishi nayo hii hapa milioni 1. Kwa hiyo nikihesabu na za kunirushia ngapi, 300,000, 200,000 ngapi?
Hela ni mengi sana.
Mahela ni mengi. Kwa hiyo huyo Rayvanny Vanny Boy ni mdogo wangu wa kweli, Mwana FA ni ndugu yangu wa kweli, Fid Q ndugu yangu wa kweli, Baraka the Prince ndugu yangu wa kweli. Ni nani mwingine msanii sasa? Nani mwingine?
Nani?
Na hawa sijawaomba, sijapiga simu.
Hao ni ndugu zako kabisa.
Ya nani mwingine? Kama kuna mwingine nimemsahau, Dully Sykes. Ya brother man.
Prince Dully.
Anakaa Bunju hapa lazima.
Mtoto wa Ilala.
Yuko Bunju Dully Sykes amejenga Bunju akae yuko Bunju naye si huko basi haya.
Buju pita sana hapa.
Anapita tunakaa sana Bahari Beach. Yaani niliowataja Mbweni Bahari Beach, kwa hiyo tuko hudi moja. Kwa hiyo wanakujaga tunakaa hapa beach na nini tunapiga story au mimi naenda Mbweni.
Yeah, sure.
Kwa hiyo na Dully Sykes lazima aje Bahari Beach. Na nani mwingine sasa msanii? Nani?
Nani anko?
Yeah.
Tukumbuke.
Nafikiri ni hawa.
Yao.
Ni hawa ya.
Sawa.
Swala la kwenye matatizo ni kwamba anko, wasanii wengi Tanzania kwenye matukio ya kamera tuna speed sana. Mimi nafikiri umenikuta mimi kwanza kwenye parties, wewe ni mtu wa kila party unakuwepo kwa sababu wewe ni media person.
Yeah, sure.
Unanionaga kwenye matukio ya sherehe sherehe.
Sasa sijakuona muda mrefu sana kwenye matukio.
Mimi hata wakati niko na Wasafi hizi si Diamond anamtoa mtoto wake 40, ulishawahi kuniona? Mimi tukio moja tu la party za Wasafi ni Mlimani City, basi ya Mama Dangote na Tanasha, kama unakumbuka.
Kumbuka ile.
Unakumbuka ile?
Kumbuka ile.
Tukio gani lingine la Wasafi? Sijawahi. Harmonize alinialika kwenye iftari, alifanyia wapi? Kilimanjaro Kempinski. Sikwenda.
Ukwenda wapi?
Sababu alina vazi ni kanzu au suti. Sasa mimi nikashonesha suti.
Sio kweli.
Suti ya 800,000 kwa ajili ya iftari.
Sio kweli.
Siwezi kufanya ujinga mimi.
Kwa mimi matukio si ya basi ya nini unajisumbua tu. Kama una harusi naweza nikakuchangia na siji. Kwa sababu unataka kuniingiza gharama ambazo mingi sana ya master imetokea hapa Tanzania. Kiukweli, to be honest, na kuaga siko Dar es Salaam. Kama marehemu Mangwea sikuwepo Dar es Salaam, Kanumba sikuwepo Dar es Salaam. Gadi imetokea Leaders, mimi niko hapa ndio naumwa hoi bin Tabani.
Kumbuka ulikuwa sure.
Uongo kweli? Umetokea msiba nani mwingine? Misiba mingi, mimi niko Mwanza naumwa 2021. Shanielewa. Kwa hiyo wasanii mara nyingi tunapendana kwenye matukio ya kamera,
Yaani kwenye mapatipati.
mapatipati na kwenye msiba. Sinaumwa hapa.
Wasikie Dudubaya amefariki.
Amefariki. Wanaanza kuuliza msiba uko wapi, bali bichi utawaona. Na uwaga wanapiga simu. Wana watu wao sasa, umefika hapo eh. Watu wamejaa waandishi wa habari, yani waandishi wa habari wamejaa, yani wa master wakiwa wanakuja, yani wanaojiwa hapa ndio msanii huyu.
Ndio anamwagika.
Dudubaya alikuwa msanii bora, alikuwa na roho nzuri, alikuwa nini, kumbe anataka zile kamera ili ya trend.
Pole zinakuwa ni nyingi sana kipindi hicho.
Ni nyingi. Na ukuweza ni sawa sawa Mangwea alipofariki. Kila mtu alijifanya anamjua Mangwea. Mimi Mangwea ndio namjua. Kuliko hao wasanii walikuwa wanajifanya mjua Mangwea, watu wamejua akiwa star hapa. East Zoo, ile unasikia East Zoo. Mimi naijua toka Mazengo Sekondari. Nura, Maloga, wanamjua Maloga. Mezi B, Ngwea, Dark Master.
Mezi
Mimi naanza kuimba Morogoro, wenyewe wanaimba Mazengo Sekondari Dodoma. Wanakuja kurekodi Morogoro, chuo nachosoma mimi kwa Expela. Tunaweka mziki kwenye tape. Afande Sele ni Shanta wa taxi. Unajua Shanta? Shanta ule mpiga debe wa taxi, Luna pale Morogoro. Anachana lakini anajificha. Mimi ndo msanii wa kwanza kumuingiza. Afande Sele alishawahi kusema studio Morogoro, wewe twende.
Twende ukarekodi studio.
Ndo mara ya kwanza kuiona studio Afande Sele Morogoro. Kina Mangwea ndo wanakuja pale. Baadaye wakatualika, kulikuwa na haya madisco ya kila Jumapili yanaitwa Bugi ya wanafunzi. Tukatoka Morogoro na mshikaji wangu Black Nigga, tukafikia Mazengo Sekondari, tunalala kwenye mabweni ya shule. Chakula tunakula cha wanafunzi, wali maharage. Kina Mangwea anaenda kuchukua chakula anatuletea sisi pale uwanjani tunakula. Tunalala kwenye, tunachomoka asubuhi. Tunapita Eliasi huko kwa kina Mezibi, mahindi, unajua unakajua kabaridi ka Dodoma kale. Kuna kipindi tulienda ulikokuta kale kabaridi.
Pote pale kama nilivyokaa na choma.
Mpaka midomo inababuka. Sasa hako kako kanakuaga Dodoma na Singida.
Dodoma na Singida tu.
Sasa hako kwa sababu inabidi wakina Mangwea tusiwaharibie. Kwa sababu wanafunzi wote wakitoka, mwalimu sana anapita kuangalia nani kalala, anakwepa. Kwa inabidi sisi yo 12 kibaridi kile tuchomoke.
Asubuhi na mapema.
Tunapita kwenye mashamba ya mahindi huko Mazengo. Watu wa Mazengo Sekondari wanapajua. Kwenye mashamba ya mahindi mnafika mnakaa kwenye mwembe, mnasikilizia mpaka jamaa wahesabiwe na wenyewe watoroke. Wade wachukue ndio twende Eliasi kuona nani? Kwa mamake Mezibi. Rest in peace Mezibi.
Rest in peace.
Baadaye tunaingia kwenye harakati, tamasha likafika, alikuwa na perform nani? Sugu na Diplomats wakina Saigon na Dola So. Hapo Sugu anaitwa Mr. Two, yani Too Proud. Too Proud sio Mr. Two, Too Proud.
Proud.
Kwa sisi ilikuwa ni curtain raise. Unajua maana curtain raise yani wafungua pazia. Curtain raise yani wafungua show.
Wala fungua show wala kwanza kwanza.
Yes. Curtain raiser kwa Kiingereza. Kwa hiyo mimi tulifuata show ya Sugu kwa sababu ilifanyika Morogoro Mango pale, mimi nikaimba, Afande Sele akaogopa kuimba. Na tukakaa na Sugu akasema next Sunday, yani Jumapili ijayo ni Dodoma. Kwa ikabidi tufuate hiyo show. Wageni wenyeji wa kutupokea wakina Mangwe Stizo. Sasa leo Mangwe akafariki hapa, unajifanya mtu anaojua anapokelea Mangwe.
Ongelea Mangwea. Pole zikawa nyingi sana.
Nyingi Mangwea mpaka anatoka kwenye mziki hapa anakaa na mimi nani Sinza Mall nyumbani kwangu. Baadaye ndo akapata geto lake akawa na kina Jmo nini, ushanielewa?
So.
Kwa hiyo kuna watu kwenye misiba anakuongelea kama anakujua ili mradi asikike. Kwa hiyo kwenye matukio ya misiba ya kamera wasanii ndio utawaona. Na ndio maana hata Mambas 24 kwa uchunguzi wetu kipindi cha msiba wa Gadi na Kitonyama, si ilikuwa Kitonyama, si ndio? Wasanii walikuwa wanapiga simu kuuliza watu wapo, waandishi wa habari wapo. Hamna watu, waandishi wa habari labda mpaka kesho. Watu wanalala.
Watu wanalala,
Leaders wakajaa.
Leaders
Mwili umechukuliwa kupelekwa kwa kijijini, hakuna aliyeenda. Steve Nyerere hakucomplain.
alisema kabisa kabisa. Wasanii jamani, tuache kupendana kwenye shughuli za kamera, kwenye party.
Walijua kijijini kwa kina kamera, kwa kina Gadi na hakuna kamera zimeenda. Wakaenda wakina Steve Nyerere. Hapo mimi naumwa. Kaenda si wakina Mpoki niliwaona.
Wasanii wengi sana hawakwenda kabisa yani kule Bukoba.
Walienda watangazaji tu. Sababu kamera hazipo huko. Lakini leaders walijaa kwa sababu kuna kamera, kila mtu anajifanya anamjua Gadi na alinisaidia. Alifanya hivi, alifanya hivi. Ili mradi asikike. Na ndio maana mimi sinaga unafiki. Kama you bad I'm bad. Umekufa siwezi kukusifia. Kama ulikuwa mtu wa mabaya, wa mazuri nitakusifia. You good, I'm good. You bad, I'm bad. Sawa sasa ni wanafiki. Uwe na sherehe ya kama kamera wapo. Lakini uwe kitandani sasa.
Kitandani. Pole zinakuwa ni nyingi sana kipindi hicho.
Ukiwa kitandani, wewe na wewe wanakimbia.
Au wanakimbia.
Ila ukifa si wanajua msiba mkubwa huu, Dudubaya amefariki, vyombo vya habari.
Wanataka kujinyenyulia pale kupata trendi za mitandaoni.
Yes. Uwe na tukio Dudubaya anafunga ndo unawaona.
Lakini Dudubaya anaumwa, hawatokei.
Kwenye hawapo ndo Bongo Flava hii.
Ndio Bongo Flava hiyo.
Yeah.
Wasanii wa Bongo Flava ndivyo walivyo.
Yes, ndo walivyo. Kwa hiyo wanataka anapokupa hata laki, vyombo vya habari vijue na Watanzania yeah, ndo wanavyotaka.
Kuliko na kamera.
Ndio maana mimi sitakagi misaada ya kifala, ya kichichi mani kama hiyo.
Utaki kabisa.
Ya sitakagi.
Sawa, hivi Dudubaya na Chidi Benz mlijuanaje? Ilikuwaje? Story yenu ikoje? Yaani mlianzaje kufanya kazi? Mtu akisikia Dudubaya na Chidi Benz, mtu akisikia Chidi Benz anamwongelea vibaya Dudubaya, anakuwa haelewi yani kuna siri gani kati ya Chidi Benz na Dudubaya.
Unajua watoto wa Dar es Salaam kinachowasumbua ni wivu. Na ndio maana unapofikia kama mimi ni mfalme wa kanda ya Ziwa, si ndio? Niwe pale Mwanza, eiza we anko mfano ni mtu wa Kigoma. Alafu mimi nakwambia mimi ni boni ya iya, mimi Msukuma hapa Mwanza, we mtu wa Kigoma, we Manyema, huniambii chochote Mwanza, unajua mimi ni stupid. Mimi ni mjinga niliyepitiliza. Alafu wewe wa Kigoma huko Mwanza umetusua kimaisha kuliko mimi. Alafu najimwambafai mimi ndio Mwanza, mimi sina akili. Sasa watoto wengi wa Dar es Salaam, mimi nimezaliwa Ocean Road, una nini? Unalala kwa babu yako mpaka leo. Mama yako amezaliwa mpaka ameolewa bado yuko kwa baba. Na wewe umezaliwa kwenye nyumba hiyo hiyo ya babu na bibi. Huwajui nani huko? Magomeni, Kinondoni, si wapi? Uongo kweli? Jitu lina mvi juu mpaka chini. Unajua kuna mvi hadi chini? Unajua?
Najua.
Ukishaota mvi kichwa kizima na ndevu hadi nywele za chini. Ziwe za kifana zenyewe zinakuwa nyeupe. Sasa jitu mpaka limekuwa lizee lina wajukuu lakini linaishi nyumba ya ukoo. Alafu bado mimi nimezaliwa Mwananyamala, mimi mtoto wa tauni, nimezaliwa Ushironi, nimezaliwa Amana. Ndio hili lipumbavu. Mwisho wa siku yanaambulia kula unga.
Mtoto wa Ilala.
Hayawazi kodi, hayawazi majukumu, likiwa hata na mtoto analelewa na babu na bibi. Mimi Islamu na aso. Mimi toka nilipomwacha babangu na mamangu Kisesa Bujora Mwanza, Morogoro sina baba na mama, na wala hawajawahi kukanyaga Morogoro. Hawajawahi kukanyaga Dar es Salaam. Ndugu yangu niliyempata Dar es Salaam wa damu ni wile aliyezaliwa hapa. Lakini nimeishi na watu tu. Morogoro nimeishi na watu tu. Ndio maana nina cheni kubwa, mimi na utajiri wa watu. Na katika maisha yako anko, nakwambia na kusii, pesa si kila kitu. Invest kwenye rasilimali watu.
Utu.
Kuwa na watu sio pesa. Unaweza ukawa na milioni na bilioni moja chumbani na ukafa chumbani, hiyo pesa haiwezi kupeleka hospitali. Lakini yangu utakuja kunibeba kunipeleka hospitali. Wangu kweli?
Kabisa kabisa.
Hiyo pesa uko nayo ndani, umepaki gari nje, umezidiwa. Hiyo pesa inaweza ikawasha gari kukupeleka hospitali. Watu. Mimi na utajiri wa majenzi. Naposema Mambas 24 all over the world. Kienda Kenya, kienda Uganda, ukienda Kongo, ukienda niende popote nchi yoyote, napokelewa vizuri. Sisikitishi wala sihangaiki. Nchi mikoa yote ninarudi. Na ndio maana nikikwambia naweza nikakubamiza mkoa wote afu mimi niko Bahari Beach hapa, hiyo namaanisha. Sio kwamba najiongelesha kama wao wanavyojiongelesha kwenye mitandao.
Alafu mimi wanashindwa kuelewa mimi sio kizazi cha Instagram, TikTok wala Facebook. Mimi nimekuwa star, hivi vitu havipo. Uongo kweli yangu?
Kabisa.
Kwa hiyo hao wana miemko ya kusikika, na ndio maana mimi toka Instagram yangu ile kubwa ichukuliwa na maadui zangu wakafanya sherehe. Nikaambia sasa sitaki Instagram wala TikTok wala nini. Nimekaa how many years bila Instagram?
Miaka zaidi ya 5.
Walichukua 2018,
Imefika 2018 mpaka leo.
19.
Miaka zaidi ya kama 9 hivi fulani hivi naenda. Miaka 8 9.
2019 na wewe hesabu zilikukimbia.
19 ina maana mpaka leo ni miaka 7.
2025, wewe usihesabie hii 2026.
26 tuachane nayo.
2025 miaka 6 bila Instagram, bila nini, bila TikTok.
Miaka 6.
Lakini nakuuliza, si wiki ukiachia wimbo, achana na wimbo, sisikiki kupitia Africa Now, Ulaya, Marekani wanisikii, Afrika wanisikii.
Mitandao. Unasikika sana. Wanakusikia. Wanakusikia.
So I can live without Instagram, without TikTok.
Yeah, sure.
Jay-Z hana Instagram wala TikTok wala Facebook wala Twitter.
Na Gen Z wanakupenda sana.
Yes, Mambas 24.
Kizazi fulani.
Sikafanya hiyo interview yake jana. Umeona comment? Kila mtu hatukutaki, sisi tuko upande wa Dudubaya, kumbe unafagilia mashoga. Shaelewa vizuri. Kapigwa hapo.
Ni mazito hapo.
Unafagilia mashoga. Sasa sisi tuko upande wa Dudubaya, tunasimama na Dudubaya. Comment. Wamemnyea. Sababu unaropoka. Zungumza, wewe ni star. Ongea knowledge. Preach, hubiri. We are gifted from God. Talenti zetu hizi talanta, sisi ni teacher, ni teachers. Kupitia mziki, kupitia movie, mtu anajifunza. Mwandishi aliyetunga movie kaandika ili watu wajifunze. Kwa hiyo ni huyo aliyeandika movie na aliyeigiza ni walimu. Aliyeandika singeli, aliyeandika bongo flava, mtu anapata elimu, huyo ni mwalimu. Sisi ni wahubiri through music, through bongo movie. Si ndio? Sisi at the same time ni entertainers. Watu wanapata burudani. Alafu unapata interview unaanza kuropoka kama lile jinga lile linaanza kusema Dudubaya anatumia madawa. Uncle, wewe ulishawahi kuniona tunasafiri mikoani? Ulishawahi kuniona mimi navuta?
Hata kidogo.
Alafu linaropoka tu kwa sababu lina washwawashwa kwenye Instagram na TikTok.
Anasema eti unapewa pesa ndo maana unaongea. Kweli yako unapewa pesa ndo maana unaongea yote haya kwenye mitandao?
Wao ndio waga wanagewa pesa kwa sababu ya tamaa na njaa. Mtukane Dudubaya. Mimi unajua anko, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hata utumwe wewe kamtukane Dudubaya, mimi waga nacheka. Ndio maana hata interview ya Chid Benz jana nimecheka sana kwa sababu wewe umenitumia. Uongo kweli? Na wengine wamenitumia, nilicheka sasa nikamwambia anko huyu kajichanganya kama nani, kama Mwijaku. Uongo kweli? Nilikujibu huyu kajichanganya.
Ulinijibu hivyo hivyo.
Kajichanganya, si nikujibu baada ya kuisikiliza.
Kaingia kwenye 40 zangu.
Yes, kaingia kwenye mto wa mamba. Kesho nampitia kama upepo, namchota kama njiwa. Ushanielewa? Tupac wakati anapigania ubaguzi wa kupinga ubaguzi kwenye nyimbo zake, kwenye interview zake, kwa sababu watu wengi hawajui. Mama yake Tupac, sawa, alikuwa kundi la Black Panther. Ndio alikuwa anapigania haki wa kina Malcolm X, kina Martin Luther King mpaka kuuawa. Mama yake Tupac alifungwa gerezani. Kuna ma Black Panther wengine watu hawajui, wako majani ya chai Arusha. Hao ndio walikimbia Marekani, Nyerere akawapa hifadhi. Unamjua mama C anaimbaga, ana dread, anaimbaga chorus na wasanii wa Arusha. Yule naye alikuwa katika mume wake kwenye Black Panther.
Black Panther.
Ndio Nyerere akawapa hifadhi majani ya chai Arusha. Wana bonge la eneo majani ya chai, wana NGO, watoto yatima na nini, ushanaelewa vizuri. Wale ndio waliotoroka Marekani wakati wanatafuta kuuawa. Mama yake Tupac akawekwa gerezani. Alikuja kugundua mimi ni mjamzito akiwa gerezani na mimba ni ya Tupac. Kwa Tupac kazaliwa kwenye asili ya haki, kupigania haki. Kwa hiyo wakati anapigania haki, wazungu ndio wanamiliki vyombo vya habari na magazeti. Kwa magazeti wazungu wanatumana, andikeni teja huyu anakula madawa kulevya, kichaa huyu, sijui ni. Tupac alisingiziwa kila kitu mpaka anauawa. Lakini Tupac hakuwahi kuvuta unga. Na kwa nini hakuwahi kuvuta unga? Mamake Tupac alimuita siku moja akamwambia, my son, I love you so much. Don't sniff. Don't drug yourself.
If you want to sniff, sniff me. Yaani maana yake ni kwamba kama unatamani kuvuta unga, nivute mimi. Usiutamani ule, utapotea. Kila unapouona, najua unakutana na watu mtaani, uchukie ule alafu nipende mimi. Sniff me. Ushanaelewa vizuri? Kwa Tupac mpaka no wavuti, lakini walikuwa wanamsingizia hivyo. Tukija Bob Marley alikuwa anapiga show, anaimba nyimbo za ukombozi wa Afrika, ubaguzi wa rangi, ukoloni. Mazungu alikuwa anasema mvuta bangi ule. Sababu anatokea kashika bangi, anapanda jukwani anaimba bangi, yenyewe anasema mvuta bangi ule. Ni sasa na mimi ninavyoongea anasema mlevi huyo. Interview zake anafanyia hapa ni baba. Umekuta kuna pombe yangu hapa.
Hapa HQ kabisa.
Ushaelewa vizuri?
Sioni pombe
Haya yanavyotumwa kwanza, kuna mashoga kibao yananichukia, yanawatuma. Hawa watu wakina Mwijaku wanatumwa. Naongezekeni kutumana. Msimamo ni ule ule.
Anko, kuna siri gani kati yako wewe na Chidi Benz? Kwa sababu nilipata taarifa kwamba hata jina Chidi Benz pia wewe ndiye ambaye ulimpatia hilo jina.
Ya ndio maana nakwambia kwamba kwenye haya maisha, kwenye hii game yetu ina uchawi, chuki, wivu na roho mbaya. Kwa maana game ya sasa hivi imegeuzwa kuwa mkubwa wa wasanii au wa wasanii ni shetani. Na ndio maana wanaamini sana kwenye uchawi, mamungu wao ni waganga wa kienyeji. Na ndio maana kuna wengine hawatoi movie ikikamilika mpaka waende kwa waganga. Kuna wengine hawatoi nyimbo zao, video zao mpaka waende kwa waganga. Kama ulivyosikia kuna lebo ukisainiwa hawatoi kazi zako mpaka wakupeleke wapi? Kwa hiyo game ya sasa hivi tofauti na game yetu, game ya sasa hivi imetawaliwa na shetani. Na ndio maana hata mashoga kibao, ushanaelewa, kupigwa miti upididi ni mwingi. Sababu inabidi ufanye hivyo ili wewe ushaini. Dunia sasa hivi imetawaliwa na nani? Na shetani. So unaweza ukatoa ngoma kali, lakini watu tu wana wivu na wewe kwa sababu roho zao zinatawaliwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo mimi nina chuki na mashoga kwenye vyombo vya habari mpaka wasanii, na nabifu na wamiliki wa vyombo vya habari, you know that. Nina bifu na mapromota wengi tu. Kwa hiyo unapokuta kwamba una bifu na mashoga, elewa kwamba una bifu mpaka na mabwana zao. Umeelewa? Ni sawa mimi niwe anko niwe na bifu na mkeo, wewe utanipenda?
Hata kidogo.
Au niwe na bifu na mkeo kwenye biashara, si lazima usiku akushtakie. Kuona yenyewe mashoga waga anashtaki kwa waume zao. Huyu Dudu kanitaja, huyu Dudu hivi na hivi. Kwa hiyo naweza nikagewa hela na bwanake, kampe Mwijaku, kampe Chidi Benz ili amtukane. Kwa hiyo hawa ni user, wanatumika kwa hela ndogo kumshambulia Dudu Baya aliyesimama kwenye haki na ukweli. Kwa sababu haki na ukweli ni Mwenyezi Mungu, uongo ni shetani, ushoga ni shetani, dhuluma, ukatili kwa wengine, kuwanyima upendo, amani na furaha, wewe ni agent wa shetani. Mtu wa Mwenyezi Mungu ni yule anayenyunyiza amani kwa wengine, upendo kwa wengine na furaha kwa wengine, sababu Mwenyezi Mungu ni upendo, amani na furaha. So mimi simshangai Chidi Benz, jina nilimpa mimi, alikuwa anajiita Benzino. Benzino kuna mwanamuziki mkubwa sana, malegend wanamjua, na ndio mmiliki wa magazine inayoitwa XXL. Alistaafu nafikiri kwenye 2003 na 4. Kwa kajikita kwenye biashara zake, sasa hivi ni mtu mzima. Chidi Benz kipindi hicho yeye yuko Choka Mbaya Unit, mbeba begi la Professor J kwenda mikoani, kukiwepo na DJ Choka, nafikiri unamkumbuka.
Kumbuka DJ.
Kama blogger wa mwanzo alikuwa DJ Choka. Kwa hiyo Professor J akiwa kwenye show mikoani na wasanii wengi tu wa hip hop alikuwa anawapigia nani? DJ Choka. Na alikuwa anamiliki blog ambayo tukitoa nyimbo tunampelekea na iweka ili watu wa download kwenye YouTube. Sawa. Kabla hazijaja nafikiri TV online, unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo DJ Choka alikuwa Choka Mbaya Unit. DJ Choka tukampa jina Mr. Appetite. Kwa nini tukamuita jina Mr. Appetite? Hapa.
Apenda kula sana DJ.
Sana muulize Professor J. Na wewe unajua hicho kitu. Tukaita Mr. Appetite. Sasa mimi nakaa Mwenge nyuma ya TRA, TRA ilikuwa haijajengwa kwenye magorofa ya jeshi pale. Kwa sababu tulikuwa tunatembea tu Kitonyama, tulikuwa tunakaa mimi, Professor J, yani kama majirani, neighbors. AY hapa, Mwana FA, mimi pale, Professor J hapa.
Afenzizo washikaji sana.
Washikaji sana. Gari la Professor J mimi naendesha, kama la kwangu na matatizo, la kwangu anachukua, Mwana FA anachukua la kwangu kama la kwake na matatizo, hata wiki. Hivyo tu hivyo ishi.
Kwa kutembeleana tulikuwa tuna game ya kichawi ya chuki hivi na lomba. Siku hizi watoto hata kushikana mikono wanakwepana. Hawatembeleani kwamba atachukua nyota yangu. Sisi hatukuwa na mambo hayo.
Imani za kishirikina zimetawala.
Yes, ndio maana game yetu, muziki wetu unadumu mpaka leo. So Professor Jay akaja nyumbani kwangu Mwenge. Akiwa na nani? Na dogo Chidi Benz.
Benzino enzi hizo.
Benzino. Kwa hiyo yeye alikuwa akizunguka mikoani na Professor Jay mbeba begi. Kwa hiyo Professor Jay akiwa anachana nani jukwani, yeye kama backup tunayoitaga wale wa kuitikia itikia.
Back vocals wale.
Katika kujadili jina, yeye akasema anajiita Benzino. Kaambia wewe dogo, kuna Benzino. Funi msanii mkubwa. Wewe si ni Rashid yeye. Basi iwe Chidi Benz. Kuna Professor Jay wakakubali pale, wakina DJ Choka wakakubali, kawaulizeni, na yeye akakataa. Labda unga kama bado uko kichwani kwenye ubongo utakataa. Ndio akawa Chidi Benz. Kwa hiyo kwa maana kama nimekubatiza jina, mimi ni babako. Hujatoka kwenye muziki miaka hiyo. Mimi napiga mashow makubwa East Africa hii. Yeye huyu ni kizazi cha kina Roma. Uongo kweli yangu?
Kabisa anko.
Sio level zetu, sisi ni waasisi wa chonga barabara. Put some respect. Wewe umeanza mziki wimbo mmoja 200,000 300,000 kurekodi studio. Si tumeizalisha hii Bongo Flava, tunaisimamia mpaka inaitwa Bongo Flava. Wimbo 15,000. Mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, ukanifanya nijulikane nchi nzima. 15,000 kwa Master J. Professor Jay anajiita Nigga J, Hard Blasters, Chemsha Bongo Kabujapaga, Utadu Imam Sab. Nitoe zote zile 15,000. Kwa hiyo kama ni nyimbo 10 kwa eneo, maana yake 150,000. Wewe umetoka kwenye game wimbo 300,000. Put some respect dogo, wewe ni dogo.
God is
Kwa sasa yeye akigewe 50,000 akavute unga. Unakumbuka hata kipindi niko na Wasafi, alikuja from nowhere. Akaanza kunishambulia mshamba huyo msukuma sio katoka hapo. Unakumbuka? Mimi nikamchana tu nikamwambia unga unakupeleka pabaya. Na ndio maana unga umekufanya kichwa kimebaki kama anazi. Unakumbuka? Nikamnyamazia. Lakini watu tunakutana blaza blaza. Mara mwisho mimi natibiwa Morogoro Platinum iko Msamvu pale. Nilikutana naye samaki samaki. Ana likidonda hapa kwenye miguu kama likidonda. Unakumbuka naye alikuwa na sijui sasa hivi alivyopelekwa kwenye matibabu kama limepona na nini. Sababu ilikuwa lakini bado lipo.
Saizi ana afadhali. Amepona fulani hivi.
Ila kidonda bado alama ipo.
Kidonda alama ipo.
Kwa sababu ukiwa unatumia madawa kulevya madonda kama hayo waga hayaponi. Nikamwambia Chidi, achana unga, hebu jitibu hapo utaoza huu mguu, kidonda yani mfupa unaanza kuonekana. Anafunga likitambaa hivi.
Amepona, alama tu ndo zimebakia.
Nikaja kukutana kitambaa cheupe nani, nikamuuliza sasa hicho kidonda hivi, nilimwagiwa maji na demu wangu. Hivyo wewe mwagiwa maji ya moto usiungue usoni. Sasa kile kidonda ndo alikuwa anazunguka kila kijiwe anawaonyesha watu. Na uma naomba dawa hospitali, akigewa hela ya dawa aende kwenye matibabu ndo anaenda kuvuta nini? Unga. Kwa hiyo alikuwa anatumia hicho kidonda kama kitega uchumi na kwenda kuimba show kwenye mabendi ili akitunzwa akavute unga. Sawa. Ndo alivyoishi. Hakuna mtu ambaye huwaga anaumia kama hali anaoipitiaga huyu jamaa akiwa anakula unga, sababu ni msanii mzuri, hip hop nzuri, ana kipaji kikubwa, lakini nachukiaga na kuumia kama mzazi anavyoumia akiingia kwenye unga. Na ana washauri wazuri. Mimi siwezi kukutana naye nikampa 100,000 50,000 kwa sababu najua naenda kula unga. Maana yake nitakuwa nashiriki kwenye kumua. Mtu anayekupa pesa ukale unga, maana yake huyo ni kila. Ushanielewa vizuri?
Nakuelewa anko.
Kwa hiyo Chidi alinishambulia kipindi cha Wasafi na amediriki kusema jana kwamba alikuwa Wasafi nisema ni kibaka ni mwizi. Nilitamka kweli, wewe kweli ni kibaka mwizi kwa sababu ya madawa kulevya. Sasa alikuwa anavuta kipindi hicho. Na teja anaachaga kitu sehemu yote. Teja anaweza akaiba hata chupi ya mamake ndani akaenda kuuza. Uongo kweli? Anaweza akaiba sufuria lina ukoko na akapeleka kwa mama ntilie bila hata kuliosha. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa anko.
Na mimi nilikuwa leader katika misafara, kwa hiyo nilihitaji wasanii wenye nidhamu. So tumekaa sehemu, mara simu ya mtu imeibiwa, mara laptop ya mtu imeibiwa. Sipendeki hivyo vitu. Tumekaa sehemu, mara mtu analalamika kitu kimepotea. Alafu anadiriki kusema kwamba wewe ulikuwa Wasafi, Said Fella alikuwepo pale, mbona kusema hayo unayoyasema sasa hivi Said Fella anaumwa? Kumbukeni wa Tanzania, kipindi hicho hicho niko na Wasafi Bennett.
Nilishawahi kufanya interview, kama kuna TV nishawahi kufanya nayo interview, irudisheni hewani. Kama mimi ni mkweli na haki. Nilifanya interview niliwachana Wasafi, yani hasa Said Fella. Nilimchana kuhusu ya Moto Bendi kwamba umepokea milioni 500 ya Moto Bendi umewapa milioni mbili mbili, nikiwa ndani ya Wasafi. Na interview ikaenda, Wasafi wote walishangaa. Sasa huyu mshikaji wetu vipi tena anatuchana? Mimi nikamwambia hivi, sikiliza. Wasafi tumekutana kwenye show. Mimi na kwenye interview nilizungumza, mimi mamangu mzazi na babangu mzazi ni wazazi wangu. Nikigundua babangu mzazi kamdhulumu mtu au kaua mtu, mimi nakaa kwa yule mtu aliyeonewa. Siwezi ukaa upande wa babangu kwa sababu ni babangu. Mamangu mzazi akimtendea ubaya mtu, nitakaa upande ule mtu aliyetendea ubaya, kwa sababu mtenda mabaya ni mtoto wa shetani, mtenda mema ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nasimamia kwenye mema, kwenye haki na ukweli. Mimi hata ushahidi naweza nikamtolea yule aliyeonewa na mamangu akaenda jela. Nikamtolea ushahidi yule mtu aliyeonewa na babangu, babangu aende jela. Kwa mimi ni mtu wa haki na ukweli. Nilifanya interview. Leo unakuja kuropoka, na kipindi hicho yeye yuko addicted na madawa. Naona kwa sababu hana simu, hana chochote, yuko kwenye mtandao, unakumbuka? Labda akuone hiyo interview. Ndio leo jana anakuja kuropoka. Ulikuwa na Wasafi mbona? Nilishawahi kuwachana Wasafi nikiwa nao bila kutamani show zao, bila kutamani pesa zao. Aliyeniita niungane nao kwenye show waliniita ndio, lakini tulikuwa kwenye show ngapi? 7. Lakini si kwamba mniniita kwenye show ndio ninyamaze kimya kuhusu ushenzi wenu, kuhusu ushetani wenu. Na nakumbuka Said Fella alijibu kwa kumposti Dogo Hamidu ambaye ni Nyandutozi, kama unakumbuka.
Alimposti Nyandu, nakumbuka.
Yes, unakumbuka? Yaani katika kujibu, kwa sababu nilipasua, nilipiga kombola, bomu zito, Wasafi wakasheki
Alafu kupitia mic zao pia.
kupitia maiki zao pia.
Nakumbuka.
Nishawahi kumchana Diamond nikamwambia unavaa kikuku nini wewe? Huu sio utamaduni wetu, na niko nao. Na akaacha kuvaa kikuku. Uongo kweli?
Kabisa.
Mimi nimenyoka. Si kwa sababu niko nayo ofisi moja eti ndio niwe na kufumbia fumbia, ipo hiyo. Mimi nimenyoka. Kwa Wasafi nilikuwa nawapasua na tuko pamoja, na show kesho anaambia kuna show Iringa. Nikitokea na naenda kufanya. Kwenye dhambi hatuna ushikaji, kwenye haki na kweli ni washikaji.
Kabisa.
Kwenye mema ni washikaji. Hilo ukienda kinyume na amri 10 za Mungu, Putin hakuelewi.
Putin hakuelewi. Na ile ambalo alisema Chidi Benz kwamba wewe ulikuwepo Wasafi, ukapata bahati ya kufanya collab na Rayvanny, ukakaa karibu na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi unaanza kumsema vibaya Mkubwa Fella. Ameshaanza, yuko kitandani anaumwa, wewe unamkanyagia, unatoa maneno ya kumfedhehesha. Kwa nini unafanya hivyo? Chidi Benz anahoji, hukutakiwa, yani anasema huu sio muda ambao wewe ulitakiwa kwanza kumsema vibaya Mkubwa, ulikuwa ni muda ambao unatakiwa wewe sasa hivi uungane nao ili kuweza kumsaidia Mkubwa Fella.
Nilishasema mabaya yao na dhuluma wakiwa na afya njema. Na ndio maana kipindi na wachana tukiwa Wasafi Festival, si walikuwa na afya njema na tunasafiri mikoa yote, wana vitambi, sio hivyo? This time nimezungumza ukiwa chali tayari Mwenyezi Mungu kakupiga kofi. Kwa hiyo hapa this time unazungumzia your sickness, ugonjwa wako. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na unakumbuka kipindi niko na Wasafi, TID alikujaje naye? Sasa alikuja naye akanishambulia. Kwa hiyo hawa watoto wa Dar es Salaam wa hapa hapa hawa hawapendagi wageni waje washaini hapa. Chuki, wivu na roho mbaya. TID unakumbuka alinishambulia?
Top in
DUDUBAYA kitu gani? Sijui DUDUBAYA kitu gani? Mimi nikamwambia wewe toka umezaliwa mimba huko kwenu hapo Unyamani. Paka umezaliwa, shule umeanza huko na mama tu. Paka leo una mvi. Mwachie pumzi mama akae pekee kapange. Nikatoa kama milioni 3 nakumbuka. Akanunua kitanda, kodi mwaka mzima, anunue carpet, fedha, kila kitu. Kwa hiyo hawa
Hiyo hela ulimpa Tidi mnyama. Top in da.
kwa hiyo unga wivu ni kipaumbele.
Ukivuta unga kupigwa miti ni jambo la kawaida. Na ndio maana hata kwenye interview kawatetea sana mashoga, ni washikaji zangu, sijui ni nani na nini. Ukikaa kama ni washikaji zako unalala nao, si ajabu na wewe unamwagiwa. Na ndio maana sasa hivi unatoka matiti. Chidi Benz hakuwa na matiti. Na ndio maana interview umeiona. Wewe hapa sasa hivi unanifanyia interview hapa. Mbona sioni kiuno kina sheki hapa? Yeah.
Imekaza kweli kweli.
Mbona kiuno hakisheki?
Hii jitu la shamba hili.
Mbona mkono umetulia sehemu moja?
Jitu la shamba hili. Umeona?
Sasa lakini yeye interview jana mikono imelegea hivi. Sio chuma tena, Chidi Benz chuma Ilala mabegani. Da stand up hamna.
Amekuwa nani sasa?
Wakati anakula unga, kuna vitu lazima alikuwa anamwagiwa na watu tofauti tofauti. Na hivyo vitu havikupenya kwenye viungo vya mwili kwa haraka, ni kwa sababu alikuwa anatumia madawa kulevya, anakausha mwili. Kwa hiyo vikakaa sehemu moja. Lakini alivyoenda kutibiwa sasa, amerudi chibonge kwa sababu sasa sumu ya madawa kulevya imetolewa. Akaanza kula misosi. Kwa hiyo sasa ni time ya vile vitu alivyomwagiwa kuanza kwenda kwenye mikono, ndio maana mikono inalegea, kiuno kinalegea, yani akiongea hadi kiuno. Unajua mtoto wa kike akiongea kakaa kwenye kiti na kiuno kinafanya nini? Kinaongea, mikono inaongea. Sasa ndio alivyo jamaa. Kwa hiyo angalia kifua ni matiti. Kwa hiyo ni hip hop matiti.
Ule sio unene.
Sasa unene gani utoke matiti? Na ndio maana hata watoto wa kiume wengi wakipigwa miti muda mrefu unaona anaanza kutoka maziwa, sio hivyo? Mbona unajifanya kama hujui wakati wa no, yes.
Pazito.
Unaanza kutoka maziwa. Ila nasema kupitia Africa Now, sijasema Chidi Benz anapigwa miti. Nina wasiwasi. So mimi simsemeagi mtu bila evidence. Ila tu 90% ya wala madawa kulevya, unga, kupigwa miti ni jambo la kawaida. Kwa sababu ukiukosa akikununulia mtu kwambia inama ni faster tu. Wengi wanafanywa hivyo kwa sababu ya unga. 90%, 10% hawavuti, yaani hawafanyi. Ila 90 ya wala unga wanafanywa. So umeelewa vizuri? Na hata mtoto wa kike akiingia kwenye madawa kulevya, yeye inaweza ikawa kwa siku hata wanaume 10, mradi ukimpa 10,000 ya unga anakupa. Akimpa 10,000 ya unga anakupa. Unga hauna star. Kwa hiyo sijasema kwamba Chidi Benz anapigwa miti. Na mheshimu mamake mzazi na mabinti zake na waheshimu. Na wazazi wenzake aliozaa nao watoto, nakiri kwamba sina ushahidi kama anapigwa miti. Ila ni kwamba hayo matiti yametoka wapi? Sebi anapaja kama la Khadija Kopa. Kiuno kimelegea. Hip hop gani hiyo? Haukuwa hivyo, ulikuwa Chidi Benz chuma.
Konki. Alikuwa chuma kweli.
Alikuwa anajiita sio Konki, alikuwa anajiita King Kong.
King Kong chuma.
Hey.
Ilala mabegani.
Sasa leo unafanya interview East Africa umelegea vile. Anamsambwanda kumshinda Shilole. Lojo lojo teke teke. Vipi? Kwa sasa hivi mwili wake umejaa wingi wa mafuta. Sababu sasa hivi anazunguka na gewa na kina Aisha Buheti, kina Shilole wanampa mabiliani, mapilau, machipsi, makuku, anafakamia tu. Sasa wingi wa mafuta umejaa mwilini na zile ile kumwagiliwa. Sasa hivi sasa zimetawala. Inabidi wale waliompeleka soba waende tena kuondoa sumu ya mafuta mwilini ili arudi Chidi Benz yule chuma. Na mimi nataka hivyo, na game ya hip hop iendelee kuliko unene alionao.
Hivi ni hujapendeza kabisa na kile ambacho alikizungumza Chidi Benz jana wakati anafanya mahojiano yale. Kupenda kabisa kila kauli ambayo alikuwa anaitoa pale.
Kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga ndoa za jinsia moja. Alafu wewe watu wote majenzi wanakuamini wewe ni mwana hip hop. Alafu unakaa unasema mashoga wote, wewe Dudubaya kama ufanyi una mama yako huko na wenyewe wana mama zao, waache wafanye. Na wengi wao mimi ni washikaji zangu. Na ndio maana kwenye comment amepondwa asema sisi tunasimama na Konki Master. Hatukutaki, tunasimama na Konki Master. So ashamed.
Una support kitu ambacho Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume walituachia taifa hili likipinga ndoa za jinsia moja. Alafu unakuja kwa maana yako unawasaliti hao wazee, unaisaliti katiba. Mimi naipigania na kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivi Uncle Chidi Benz hajawahi kupiga show Ulaya eh?
Ya hana historia hiyo, na hata East Africa hii hajawahi. Show tu kuna kipindi akawa sana Kenya kama unakumbuka. Na alipata support ya Nonini pamoja na kundi la P Unit kama unalikumbuka. Wale walikuwa ni washikaji zake, ndio wakampa tagi, akawa anakaa Kenya, akawa na rekodi Kenya na akawa anapiga show ndogo ndogo tu za hapa na pale. Na kipindi hicho ameenda Kenya walimshindwa kwa sababu ya madawa kulevya kama unakumbuka. Ndio akarudi hapa. Kwa maisha yake Kenya ilikuwa anapiga show hizo ndogo ndogo apate pesa, akakutana na muuza unga avute basi. Sio show ambazo mimi kubwa Nakuru, Kisumu, Mombasa, mashow makubwa bichi kwenye uwanja na vitu kama hivyo. Camp Uganda kuanzia Jinja, Gulu, Masaka, Entebbe, mashow makubwa Kampala mjini pale. Shanaelewa na wasanii wakubwa wa kimataifa akina Marlon Yasha, akina nani. Shanaelewa vizuri. Kija Ethiopia, Addis Ababa nimepiga mashow makubwa. Shanaelewa Rwanda, Congo, nakumbuka Congo last time 2024. Yani kwa na Bushoke Festival. Mtu hata sasa hivi andika tu hapo kupitia hapa sasa hivi andika Dudubaya Congo, utaona show ya Congo. Ilikuwa festival ya siku hizi mbili, Jumamosi na Jumapili.
Uliniaga ile nakumbuka.
Yes, uwanja umejaa.
Sema ulivyorudi ukuniokotesha uncle.
Kwa hiyo huyu Chidi Benz kimziki ni dogo. Mimi napiga show ma Ulaya mawapi hajawahi kufanya, East Africa hajawahi kufanya. Put some respect. Jina la kisanii nimekupa mimi, mimi ni babako. Usitumwe na watu kunitukana. It's better you stay quiet.
Ulikuwa unaitwa Benzino kumbe Chidi Benz eh? Chidi akakupa uncle.
Stay quiet, usitumwe kijinga. Kuna wenzako walitumwa kijinga. Hata Mr. Nice, kumbukeni wa Tanzania, alitumwa na Klaus kunichokoza mimi, kumpiga, wakanisingizia mahakamani. Nimeharibu vitu vya milioni 27 anko. Kesi iko mahakama ya Kisutu. Nauliza Watanzania, kipindi nampiga Mr. Nice jukwani pale Diamond Jubilee, kuna mic ilivunjika? Hakuna. Kuna speaker zilivunjika? Hakuna. Kuna mix ilivunjika? Hakuna. Zaidi ya yeye tu kuvunjika kiuno. Sasa nimeharibu vitu vya milioni 25. Na waona nishtaki mimi ni Prime Time Promotion, ni kampuni ya kuandaa matamasha Fiesta ambayo ni ya nani? Ya Klaus. Sasa milioni 25 niliharibu wapi? Na walinituma wao wakanitukane. Na kipindi hicho yeye na Klaus yuko hivi. Kina Asha Baraka yuko no hivi. Lakini leo yuko wamemtupa wapi? Tuulizane sasa hapo.
Tuulizane mimi na Mr. Nice yuko wapi?
Klaus wako wapi wewe Mr. Nice? Waliokuwa wanakutuma unitukane. Kina Asha Baraka wako wapi? Wako na wasanii wengine. Usitumwe kijinga, you better watch your back homie. You don't know about tomorrow. Mimi nimesalitiwa na watu wengi kwenye ile game. Wakawekwa juu kwenye mziki. Lakini leo wanakuja hapa Mambas 24 Blaza yamewakuta huko. Walitumika, wametupwa. Lakini mimi toka 2006 nabaniwa, lakini bado nipo. Hawapigi ngoma zangu TV na radio zote hawapigi, lakini bado nipo. Mimi ni Putin. Wameungana radio na TV zote kama ilivyoungana Marekani na nchi za Ulaya. Wote wako against na Urusi. Na Putin kashawaambia mkizingua kinanuka, mimi ndio nina nyuklia nzito. Anaitandika Ukraine anavyotaka. Chawa si ni Ukraine. Ulaya na Marekani waweke silaha zao pale kwa sababu ni karibu na Urusi, waisambaratishe. Anaitandika Ukraine kila sasa hivi. Ukraine ana msaada.
Hana msaada.
Marekani imemkimbia, Ulaya imefanya nini? Nchi imeharibika. Sasa hivi anamuomba Trump, bwana nisaidie vita ishe, Putin anirudishie mikoa aliyochukua. Trump kamwambiaje? Putin namjua vizuri. Hiyo mikoa aliyochukua sasa hivi yote ni mali ya Urusi. Hakupi hata mkoa mmoja. Na sasa hivi Putin yuko wapi? Kivu. Kivu anataka kuichukua. Mikoa yote kashachukua. Na Trump kamwambia yule hawezi.
Pazito sana.
Pazito. Kwa hiyo usaliti ndio namna hiyo. Mimi napinga ushoga, wewe unajitokeza unatetea mashoga. Na huyo anatetea mashoga jana Ni kwa sababu huenda ana nyimbo anataka, kwa sababu kwenye radio, ma TV, ma DJ, watangazaji wamo mle. Kwa hiyo anavyowatetea maana yake apata promo. Kwa hiyo hiyo tunajikita kwa nini? Ni njaa. Njaa inafanya utetee dhambi. Njaa inakufanya upokee rushwa, uikatae haki na ukweli. Chidi Benz ukikaa naye mkiwa wawili, hawa watoto siku hizi wanafanyana wao kwa wao, nilikuwa nao sijui Mwanza wakawa wanafanyana watoto sijui nini. Tena hiyo alilalamikia Morogoro sana, akitaka tufanye ngoma moja mimi na yeye. Lakini jana unashangaa mtu anatetea wale wale watu. Kweli game, na ndio maana nikutamia wasanii, I don't trust them. Hili game sio la kumwamini msanii. Anakuja hapa Mamba 24 anaongea anaongea, kesho kaenda upande wa maadui kupeleka taarifa.
Anaenda kusema kwamba sasa hivi Mamba anaishi hivi, anaishi hivi, anaishi hivi, anaishi hivi, anaishi hivi.
Anatuambia hivi na hivi na hivi na hivi. Na ndio maana ukinikuta hapa Mamba 24 mpaka unaingia hapa, yaani nishakukagua vya kutosha.
Shapigwa check up ya kutosha.
Yes.
Hivi amkuwahi kumaliza ugomvi wenu wewe na Mr Nice?
Ugomvi haupo. Hata hiyo show ya Kongo nimesahau, naye alikuwepo Kongo.
Alikuwepo.
Nafikiri kuna clip nilipost. Tulikuwa na sababu ilikuwa wasanii wa East Africa yote. Ushanielewa, Burundi, Rwanda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kwa mimi, Bushoke na Mr Nice. Ushanielewa. Kwa hiyo hatuna ugomvi.
Yalishapita ya.
Yalishapita. Nafikiri alishajifunza kwamba nilitumika na wale walionitumia walishanitenda, wanipi hata promo. Na hata wale waliotamka wakati nimempiga wakina Shabaraka walisema mimi nitatoa milioni 5 ili Dudubaya afungwe. Leo wako wapi wakina Shabaraka? Wana time naye? Kwa hiyo na wewe unayetumika, you better watch your back. Usisaliti Mwenyezi Mungu. Mimi niko kwenye haki na kwa unaponisaliti mimi umemsaliti Mwenyezi Mungu. Shanielewa vizuri. Huyu Chidi Benz alitaka kutekwa na kikosi cha Mizinga Billicanas. Kipindi hicho nako tunako akina Rodaisa wa weusi haipo. Kwa jinako Bunako Joh Makini hayupo.
Chinako kipindi hicho.
Kwa jinako Bunako Rodaisi ambao ni kundi la nako tunako, akitoka Arusha alikuwa anafikia Block 41 Morocco.
Morocco pale.
Kikosi cha Mizinga. Popote ukiwakuta sipo ndio wako wote. Watu karibu 30. Wakaa na bifu na Professor J pamoja na nani na Chidi Benz. Ndio Bilikana zilikuwa kila Jumapili lazima wasanii tuje pale, kwa sababu kulikuwa na top 10 ya nyimbo 10 za Bongo Flava zinapigwa disco. Na Ladies Free Alhamisi ilikuwa watu wanajaa hivi, ndio Dully Sykes mpaka akaimba wimbo Ladies Free, sababu ni hiyo. Kwa ile kwa Bilikana za Alhamisi na Jumapili hatari kuliko Jumamosi na Jumapili, kuliko Jumamosi na Ijumaa.
Jenzi mnasikia?
Ya Alhamisi ndio Ladies Free.
Is free.
Kina Kajala ndani, kina Alice Biduga ndani, kina Julieta rest, kina Agata rest in peace, kina Silvia yupo,
Enzi hizo moto.
Shana Kajala, ndio watoto wa town.
Ndio watoto wa mjini sasa enzi hizo. Sasa
Alhamisi Ladies Free mpaka wimbo wa Dully Sykes Ladies Free. Jumapili nyomi. Kwa jamaa akajua kikosi chao kina Karapina. Wakamteka wakamtoa ndani mpaka nje. Kulikuwa na mwembe pale kwenye paki. Ndio wanataka kumuingiza kwenye gari wasepe naye. Je, wewe Chidi Benz ungeenda kulala kikosi cha Mizinga, ungeamka salama wewe? Wangekupididi wewe ungeamka salama? Ni mimi nikaambiwa, nikatoka nje nikakuchomoa kwenye mikono ya kikosi cha Mizinga wako 30. Nikakurudisha ndani una shati. Nikalichukua t-shirt nikakwambia vaa. Ukarudi disco, ndio tukakaa juu kule na Professor J. Jamaa hivyo sepa ndio nikakishia Professor J anaingia kwenye gari na wewe ndio mkaenda. Kesho yake mimi nilikuwa narudi nilale saa 8 mchana, mimi nilikuwa airport nisafiri kwenda Uswizi. Ndio show yangu ya kwanza Ulaya, Switzerland. Nikarudi. Nani aliyekuokoa wewe? Ungelala kikosi cha Mizinga angekufanya nini wewe? Put some respect. I'm your daddy. Mwanza kulikuwa na tamasha inaitwa Likizo Time. Ilikuwa inaandaliwa na kina Majei na Abubakar Sadiki kama unakumbuka. Likizo Time hii FM. Kipindi hicho Majizo anaitwa Majei, yuko Magic FM, Abubakar Sadiki yuko Radio 1. Ilikuwa linaanzia hapa Arusha, wanapita Serengeti, Mwanza. Mwanza ilikuwa Villa Park.
Mimi nimetoka Uganda, sikuwa kwenye list ya kuimba, nikawepo tu. Kuna wana pale Mamambas 24, watoto Waarabu hivi. Waarabu wa Kisukuma, unajua kama wale Wanzega, wale Tabora, wale Waarabu wa Sukuma, wale Wanyamwezi. Boni hiya. Kina Mabruki hao. Shana mamafia kinoma. Sasa Chid Benz kashamaliza kuimba, kapita kaja kunisalimia, kaenda kuwasukuma wale, hawajui, kaelewa. Kumbe hiyo tabia kaifanya hapa, kaifanya Arusha, yani akishalewa anatafuta ugomvi wa kijinga. Wale jamaa kabla hawajamfanyia wale madogo, wakanifuata kwanza mimi. Bro, huyu jamaa vipi? Si umeona alichokifanya? Mimi ndio niliyowaambia kausheni.
Ukatuliza sasa.
Wakaambia bro, tunakuheshimu wewe. Lakini yani hapa tungetoka naye hadi nje huyu. Wakina Majizo wanajua hiyo issue. Uongozi wa Likizo Time wanajua hiyo issue. Villa Park Mwanza. Na baada ya pale ndio akatolewa kwenye listi ya kuendelea na Likizo Time, sababu hapa alifanya fujo, Arusha alifanya fujo na Mwanza akataka kufanya fujo, ndio akakanseliwa kwenye show zinazofuata. Mimi ndio nilikuwa kwa Mwanza. Wale watoto ni mamafia na wajua, ni wadogo zangu. Ndio maana nikwambia Mambas 24 we are everywhere, namaanisha naweza nikakugonga huko Kigoma ukagongeka, alafu mimi niko Bahari Beach. Mimi na network ndefu. Mimi nimewekeza kwenye rasilimali watu. Sio unagewa vipesa vyako vinakuwashawasha unaanza kunitukana. Naweza nikakufanya kichochote muda wote na no evidence. Kwa ninavyozungumza vitu vya ukweli, usije kuichawa chawa kwa kuwashawashwa kwenye mtandao kwa Instagram na TikTok. I'm speaking sense. Naongea vitu vya kuishi. Naongea knowledge. Mimi hata nikifa hizi interview kupitia Africa Now milele na milele, uongo wangu. Lakini injo ya Chidi Benz unatetea mashoga, nani mtoto atakuja kusikiza baadaye?
Hakuna atasikiliza mtu.
Interview za Mwijaku nani atakuja kusikiza baadaye? Hazina knowledge, hazina mafundisho. Mengi tunayaona yanatumwa tumwa. Sababu haya mashoga yana fedha. Sasa hivi unaweza ukashangaa tu hata wewe anakuambia hii hapa pesa kamuoji mtu fulani Africa Now, nendeni mkamoji fulani amkandie Dudubaya. Na don't care. Ukweli na haki havijai kushindwa. Babangu Mwenyezi Mungu aje, uongo unawahi kuenea, lakini ukweli unakuja kwa kishindo. Haki inakuja kwa kishindo. Waliodhulumu haki na ukweli wanakuwa wako hoi. Aliyedhulumu haki, aliyebinya ukweli, kuna siku zake za Mwenyezi Mungu anadhalilika. Lakini wakati anatamba na uongo wake na unafiki, anajibu mambo fine na shetani wake kampa ukubwa. Ndio kama anayokuambia, alikuwa anaitwa Mkubwa Fella, lakini sasa hivi ni mtoto Fella. Kama wewe unaogeshwa, unamaliza kila kitu kitandani, unatawazwa, unanyweshwa uji, huwezi kula peke, unalishwa, wewe ni mtoto tena. Lakini wakati wa shetani unafanya dhuluma zako, ukatili wako, shetani alikupa ukubwa. Mwenyezi Mungu kaja, sasa hivi wewe ni mtoto.
Hivi kwa nini hili sakata la Mkubwa Fella limeibua watu wengi, limeibua pia hoja nyingi, limeleta lawama pia kwa Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni kama meneja wake, lakini watu tofauti tofauti ni wanazungumza kuhusiana na Mkubwa, yani Mkubwa kuumwa ni kama imebadilisha mentality za watu kuhusiana na namna ambavyo watu wanasaidiana. Lakini hata wewe pia umetoa hoja zako. Unadhani kwa nini kwa Mkubwa Fella imekuwa hivi na tushaona matatizo kama haya yanatokea kwa watu wengi maarufu, lakini haikuwa kama hii ya sasa hivi ya Mkubwa Fella?
Unajua game ya Tanzania kuanzia wanaomiliki lebo sio wasomi. Wasanii sisi sio wasomi. Ni vipaji tu vinatuokoa. Na ndio maana mziki wa Tanzania, sanaa ya Tanzania ni bora liende. Na ndio maana ukiangalia serikali inawekeza sana kwenye michezo. Hata juzi Mheshimiwa Rais wakati anamwapisha Makonda alimwambia anajua Profesa Palamagamba Kabudi alipoishia atakuelekeza, tuna mashindano ya AFCON ukalisimamia hilo, na mkamwona Makonda yuko wapi? Morocco, na rais wa nini? Wa FIFA. Michezo sio sanaa, kwa sababu sanaa ni bora liende.
Na ndio maana nashangaa msanii kanunua Range Rover milioni 35. Wewe ukaenda kumoja anasema milioni 300. Alafu baada ya mwezi Mama Samia naumwa, naomba msaada.
Hana hiyo.
Sasa wewe umeambiwa Tanzania una Range Rover milioni 300. Umeonyesha una gorofa. Na kuna wengine mpaka akisikia wewe unajenga gorofa halijaisha, anakuja na waandishi wa habari. Nyumba yangu ndio hili hapa, gorofa langu liko mwishoni mwishoni, kumbe la mtu. Sasa unajenga gorofa hilo. Leo tena unaumwa, unaomba msaada. Kumbukani Said Fella alishawahi kusema yeye ndio meneja mkubwa, anamiliki bilioni 1, unakumbuka? Sasa mbona sasa hivi bilioni 1 imeenda wapi sasa? Kwa mameneja hayajasoma. Nenda Nigeria, wanaomiliki wasanii wote pale, educated people.
Don Jazzy,
Ushaelewa, hata meneja wake Wizkid na wengine.
Olamide,
Angalia meneja wake na Burna Boy ambaye ni mama yake. Watu wote wamesomea biashara, wamesomea, yani wanachokifanya wamekisomea. South Africa the same. Kwa hiyo sio kubadilisha. Wao mameneja wote. Unakuta tujitu limeuza mpunga, makorosho huko. Kwa sababu linataka mademu wa mjini, linaanzisha lebo. Linajua wewe akikusaini utamwimba kwenye muziki. Utampost, litashine ili awapate wakina Wema, kina, yani target yake ni mademu wa mjini. Aimbwe kwenye mabendi, aimbwe kwenye nini, avume. Kwa hiyo meneja kama huyu hana vision, hana focus ya kukupeleka wewe international. Yeye anataka uwike mkande show Mwanza, Iringa, akifika Iringa yeye achukue mademu wa Iringa. Au asafiri na mabongo movie, apige nao picha. Unajua kwenye show, unashangaa na demu naye yuko kwenye show Mbeya. Na wewe unaenda kufanya nini sasa? Mara mko kwenye show Mwanza, bongo movie wapo. Wanafanya nini? Kwa wao wanasafirishwa na hawa sasa hawa jamaa. Ushanaelewa kwamba nikiwa na Wema Sepetu atanipost nitawika. Kwa hiyo jamaa wanaanzisha lebo, target yao ni kuwa maarufu, si kuinvest kwenye biashara serious. Na ndio maana msanii anawika anaishia hapa hapa. Unakuta mwingine anawika show hata Kenya hajulikani, Uganda hajulikani, Burundi hajulikani, wa hapa hapa. Kwa hiyo unakuta ile jamaa limeuza mpunga linakuwa na jina kubwa. Na kuna mengine maganga matapeli yanaanzisha lebo, yanasaini wasanii ili livume, ili liweze kutapeli vizuri watu. Mimi ndio nimemtoa fulani, mimi ndio fulani, zile nyimbo zake zinawika, mimi ndio mganga wake. Wewe utashindwa kutoa hela.
lazima utamwagika,
Mara linapiga picha na viongozi wa chama na serikali. Unamwona huyu mbunge huyu, unamwona mheshimiwa waziri mkuu, mimi ndio mganga wake, utashindwa kuja.
lazima upasue pochi.
Kwa hiyo ndio yanavyoishi hivi. Kwa hiyo hayako kwa ajili ya mziki wa Tanzania kwenda mbele.
Na binafsi mimi nimependa reaction ya Diamond Platnumz. Ameamua kukaa kimya kabisa japokuwa anashambuliwa sana na hili sakata la Mkubwa Fella. Yani
Mimi kitu ambacho nimemind kwa Wasafi, na kuna mtu alinipigia simu nikamwambia msifanye, kwa sababu Said Fella ni muhimili mkubwa wa WCB, uongo kweli?
kabisa.
Ukija Kieji, Said Fella, Sallam SK ni wadogo zake. Ukija Kieji, Diamond na wasanii wengine watoto wake. Ukija wakina Zuchu, wakina Mbosso, wajukuu.
Wajukuu.
Leo hii anaumwa, mnaanza kutoa listi nani lisiti, sijui za hospitali, sijui za hoteli bili, sijui za ndege, ya nini yote?
Haifai kabisa.
Ya nini? Ndio maana
Hakutakiwa kufika huko.
ile ni familia. Wewe umesikia mwanamke anaongea, mtoto anaongea, inahusu nini? Mngejikita huyu ni familia yetu, mke wake hahusiki humu, Sabrina hahusiki humu, kimya kimya, huyu ni mwenzetu.
Kimya kimya.
Sasa mnaanza tumetumia milioni 200, milioni mimi mwenyewe kwenye milioni 200 nakataa. Sababu kumtoa Kilungule, walisema Mama Dangote alienda kamkuta kwenye hospitali cha Kilungule, hiyo kwanza udhalilishaji. Ni bora hata mngesema tumemkuta Amana Hospital.
Na mimi sidhani kama Diamond aliwaagiza wale wakazungumza yale mambo ambayo aliyazungumza. Sitaki kuamini alimwagiza Don Fumbwe, alimwagiza Ricardo Momo akazungumza.
Hiyo ni agizo. Ni agizo.
Yaani kwamba wakasema
Tumemkuta kwenye kihospitali Kilungule. Sababu yeye ni diwani, alikuwa diwani wa Kilungule. Kihospitali. Tukampeleka TMJ. Baadaye Mloganzila. Baadaye India. Ya nini yote?
Hawakupaswa kufika kule kabisa.
Mfano anko, sisi tunazaliwa kwenye koo tofauti tofauti. Mimi na ukoo upande wa baba na mama. Ninavyomtumiaga mamangu pesa, ni mgonjwa miaka 13, pesa na mtumia niwe na sevu muamala, nilituma 100,000 na sevu.
Ili iweje?
Alafu nize nisikie li ndugu yangu kwa lijinga tu limoja, sababu linachukia sasa Dudubaya msaidiagi mamake. Yanasemaga.
Hata wewe kwenye ukoo wako kuna majitu ya hivyo. Yanataka ukipeleka 500,000 kwa mamako yatangazie.
Waone.
Waone, na mwisho wa siku ukiondoka yampige vizinga. Ya nyumba wazazi wake. Ilikuwa akifika tu na gari hivi, alikuwa mfanya biashara mkubwa na gari. Akiondoka yale mandugu yake yote yanajaa pale. Kakuachia shilingi ngapi? Anaanza kumwomba mzazi. Mpaka babake na mamake washafariki na nyumba akaiuza ya wazazi, kaweka hela benki, sasa hivi anataabika mtaani. Kwa hiyo hata mamangu mzazi alishaniambia ukinitumia pesa usiwaambie, sababu atakuja kuja hapa kuniomba pesa.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Sasa leo nisikie lipumbavu limoja linaongea, Dudubaya msaidii mama. Alafu nikate line ya kumsaidia mamangu mzazi aliyenibeba tumboni miezi 9, nitakuwa na akili?
Utakuwa mweu sasa.
Saidi Fella WCB ni mzazi.
Kabisa.
Hakudeserve kutangazwa hivyo.
Yaani haya maneno ya kutakiwa kuwepo kabisa ya familia.
Yule walionipigia simu kabla Don Fumbe hajaenda sijui Ricardo Momo, taarifa mimi nimepigiwa simu. Nikaambia mkifanya hivi mnajichoresha. Oh, tuna ushahidi sijui, yaani mnajimaliza. Niliwaambia, na ndio maana mimi nakwambia nikikwambia kitu usifanye ukafanya, kinakutokea puani. Nikikwambia fanya, kinaenda sawa. Sio wapi imewatokea puani.
Kwani anko, wewe na Mwijaku kuna shida gani ambayo inaendelea kubwa zaidi?
Sijawahi kuwa na shida na yule jamaa. Sijawahi. Na ndio maana hata kipindi kaachana na mke wake, nilifanya interview hapa. Nikasema siwezi kumuongelea mke wake kwa sababu simjui.
Kabisa.
Uongo kweli? Kwa sababu nikimwongelea na mwanamke afu simjui, natenda dhambi. Mimi namuongeleaga mtu nina data zako. Naongeleaga kitu ninachokijua. Simjui mtu nakwambia sijui. Sikijui kitu nakwambia sijui, nafikiri unanijua vizuri. Ushanielewa? Nafikiri unanijua vizuri. Nilikataa kumuongelea mke wa Mwijaku, sijawahi hata, yani hata sasa hivi barabarani akipita hivi siwezi kumjua kama ni mke wa Mwijaku. Pia ningemuongelea mwanamke, ningemkosea, ningetenda dhambi, na pia binti yao angenichukia. Mimi napenda watoto, mtoto wa mwenzio naye ni mtoto. Nilizungumza hiyo interview, lakini lilivyo lipumbavu limekuja, mimi naongelea ya Fella, limekurupuka huko kwa sababu linataka kiki. Linaanza kunishambulia mimi nakula madawa ya kulevya. Sio nimeharibu maisha yangu. Wakati mimi sijataka kumshambulia mkeo kwa sababu najitambua.
Na unadai unalipwa ili uzungumze. Hiyo iko sawa kweli? Kwamba online zinakupa pesa? Yaani wewe uishi kwa ajili ya online kweli?
Mimi kwanza huwaga siishi Dar es Salaam, you know that. Mimi toka 2010 nilivyoacha kazi kwenye kampuni moja hapa ya wazungu, bali tena ilikuwa Bali Beach. Nilifanya kazi 2007 mpaka 2010. Kaenda Ethiopia, Sweden, Denmark, Finland. Nikaacha kazi. Kombe la dunia nacheza South, nikahamia Mwanza. Kwa hiyo mimi makazi yangu nikandaziwa. Sababu nimeiteua Mwanza ni jirani na nchi zote za East Africa. Na ndio maana soko kubwa la kibiashara kitaifa ni Mwanza. Burundi iko jirani. Rwanda iko jirani. Kongo iko jirani. Kipita tu Kahama kuna boda ya Kongo, boda ya Burundi, Rwanda, umeshanielewa? Kija Sirari huko Kenya.
Uko Kenya.
Na ndio maana mimi naweza nikatoka Mwanza kwa meli, na napenda sana meli na treni kuliko ndege na private car au basi. Sipendi usafiri wa kufunga mkanda nimekaa hivi. Mimi napenda kwenye meli na chumba changu, naenda buffet, nakula vitu vyangu na nini, narudi nalala. Kwenye treni vile vile, si unaona SGR ile pale au tulivyosafiri miaka 10 ya Diamond Kigoma, unajua kuna chumba shana, unatembea mle ndani, unanyosha miguu, unapiga vitu vyako. Napenda treni na meli.
Kabisa.
Ukiweka ndege na gari hapa nitakwambia tupa kule. Kwa hiyo waga natoka Mwanza naingia Kampala kwa meli, natoka Kampala naingia Mwanza kwa meli. Kwa hiyo mimi toka 2010 nikija Dar es Salaam wiki mbili nduki, kimi nduki. So na ndio maana kuna kipindi mnaonaga kabisa mnanitafuta niko kimya.
Pati kabisa.
Mimi na mbanga zangu kule nyingi tu, ushanielewa. Ndio maana mimi naweza nikakaa miaka 10 bila muziki. Ushanielewa, bila muziki. Na ndio maana toka 2021 anko nimeumwa. Umeona nasema wasanii njoni mnisaidie.
Hapana.
Umeona natembeza bakuli nichangieni.
Hapana.
Uliona nasema serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa sinaumwa. 2021 watu wamekuja kujua naumwa ulipokuja wewe kufanya interview hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Uongo kweli?
Kabisa.
Mtu wa kwanza kunifanyia interview hapa naumwa sio wewe.
Ilikuwa mimi.
Ndio watu wakajua kumbe Dudubaya anaumwa. Kwa nini 2021 mpaka 2000 mpaka nakutana na wewe? Nilikuwa kimya na sitaki mtu yote arushe kama naumwa na sitaki kumwomba. I was using my cash. I was using my papers. I was using my mura.
Mura. Waambie kwamba ulipwi na online ili kuzungumza.
Mimi silipi na online. I'm speaking sense. Na ndio maana mimi nikiwa naongea kitu online lazima zije, kwa sababu hapa ndio mgodini, hapa ndio kwenye madini. Uongo kweli?
Mgodi, yani mgodi mkubwa sana wa madini huo.
Mambas 24, this is Russia, man. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. This is Africa now. You are watching, man.
Yeah. Mwijaku alitoa kodi moja akasema kipindi hicho unaongea sana alafu kipindi kile ulikuwa unaenda THT pale unaanza kumwomba marehemu Ruge Mutahaba nauli, yeye mwenyewe alikuwa anakusaidia na nini. Hii imekaaje hii? Mimi binafsi nilivyosikia nikasema hii nitathibitisha pale ambapo nitakutana na Dudubaya.
Ndio maana nakwambia kwamba hawa watu wanawashawashwa na TikTok na Instagram, wakikosa cha kuposti. Wakiona kuna jambo na trend, hawajui hili jambo tunaliongelea kwa upana na kwenye maumivu. Yeye analeta kiki. Mimi nimeanza ugomvi na Clouds 2006. Na mpaka inaanzishwa THT, utawala wa Kikwete, wanaomba jengo la THT, wakagewa, wakaomba studio, wasanii hatuna studio, wakati studio zipo kibao. Ile studio iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ilikuwa inatakiwa ikae Basata, lakini wakajimilikisha wao, ikawa THT. Sijawahi kufika hilo jengo la THT mpaka imekufa, silijui. Na watoto wote wa THT wakina Mario, wakina Jay Melody walikuwa pale kabla hajatoka, hawajawahi kuniona THT. Ruge alikuwa na ofisi pale THT, sijawahi kuingia hiyo ofisi. Sasa utaendaje kumwomba msaada mtu wa kodi ya nyumba ya nauli wakati mna vita toka 2006? Inakuingia akilini? Mimi 2007 nimeajiriwa nao wazungu hii kampuni. Nakaa Bahari Beach hapo. Accommodation bonge la nyumba. Tena hiyo nyumba ilikuwa ya mbunge wa Dodoma, sasa hivi ni mbunge mstaafu, Mheshimiwa Madeje. Wana CCM wanamjua, mbunge wa Dodoma mjini. Kina Moni Centrozone wanamjua, amekuwa mbunge wao. Kina Jisolo wanamjua, Mzee Madeje. Ndio nyumba yake ambayo ilikuwa inalipwa na kampuni. Umeme, maji inalipwa kampuni, mlinzi analipwa kampuni, mimi naendeshwa na madereva. Kampuni ilikuwa na tawi Soweto Moshi, Masai Camp Arusha, Ethiopia Addis Ababa, Finland Stockholm, no, nani Finland Helsinki.
Yes.
Nazunguka kote kule kupromote kampuni, kwa promotion manager. Sasa hiyo kodi wakati huo mimi na promote kampuni, na niliombwa, mimi sikuomba ajira. Kampuni ilinitaka, lakini nikagewa kazi ya promotion manager kwamba kampuni iwe known, yani ijulikane. Studio nimeikuta haina jina, nikaipa jina Mzuka Records. Ndio zikarekodiwa nyimbo nipigie za kina IT. Clouds walikataa nisidili nao kama promotion manager, nikaanza kufanya promotion na East Africa Radio na TV na Magic FM Channel 10 na magazeti na radio zingine. Clouds walikataa. Sasa hao wamekataa, hata mimi napeleka kazi ya kampuni waitangaze, hawataki pesa. Halafu huyo huyo mtu utaenda kumuomba kodi, una akili timamu? Hiyo ilikuwa ni vita.
Kwa vita nzito sana.
Na Clouds walikuwa na wish nifukuzwe kazi, na ndio maana walikataa kuchukua pesa ya promotion. Tena aliyekataa hiyo pesa alikuwa B12 na DJ Feti. Kawaulize mbele ya DJ N, DJ N unamkumbuka? Ambaye alimuaga Joyce Kilia Mkongo.
Just clear, sure.
Alikuwa ndio program manager pale. Sasa hivi yuko Tigo. Sasa hivi ndio inaitwa nini?
Yes.
Yes. Yuko hapa Makumbusho. DJ Neli. DJ Neli akaniambia waache kwanza, lete hiyo pesa. Nikamwachia DJ Neli. Tena kipindi DJ Neli yuko kwenye harakati za kufunga ndoa na Joyce, anachangisha michango. Alikaa na ile pesa one week, Clouds hawaitaki. Ya promotion is not my money. Nimekuja kama promotion manager, pesa ya kampuni. Kumbe ameshagewa, kuna snitch kaambia kateni hiyo pesa mpaka afukuzwe kazi. Mzungu akaambia huyu jamaa elewani na vyombo vya habari, nifukuzwe kazi. Mzungu tukakaa kwenye kikao akamwambia sikiliza, umenitaka nifanye kazi. I don't give a damn. Clouds ni maadui zangu. Kama unataka nifanye kazi, I can use other media.
Others media wapo, magazeti yapo, East Africa ipo. Akaniambia I trust you, continue your job. Tena saa 2 usiku nikaendelea na kazi. Mbona kampuni zilikuwa na Mzuka Records, ukawa anakuja akina Chege, sanii kibao kurekodi. I'm powerful. Huwezi ukanizuia mimi, huwezi kuizuia mvua. Mwenyezi Mungu akisema inyeshe inanyesha. Mimi ni son of God. Nikawa naandaa matamasha talent show Moshi, Arusha, wasanii walioshinda walikuja hapa. Dodoma nikaandaa na mbunge wa Dodoma huyo mzee Madeje. Ngoma zote, makundi yote ya ngoma za asili jimbo la Dodoma mjini wakakusanyika Royal Village. Royal Village si unapajua pale? Ndio shindano lilifanyikia pale. Kikundi kikashinda, kikaja Dar es Salaam, kikarekodi album nzima. Mzee Madeje ni shahidi, aliyekuwa mbunge wa Dodoma mjini. Ndio ilikuwa kazi yangu. Nikawa sifanyi sana muziki kwa sababu nafanya kazi. Baada hapo 2010 nikiwa Finland tunakuja Sweden, nikamwambia mzungu tukifika Tanzania mimi naacha kazi. Na niliacha kazi kwa sababu gani? Mshahara wangu 2007 mpaka kipindi hicho hauongezwi. Nilitaka ongezeko la mshahara. Yeye na mke wake ndio katikati wanajadili wakajua. Ila tumefika tu akaniingizia pesa kwenye akaunti za kazi, kwa sababu ilikuwa ile kampuni ni lazima uwe na akaunti ya NBC Bank. Kwa hiyo hata ukiwa Arusha wireless man unawekewa, unaambiwa tayari kachukue hela ya kazi. Wakaniingizia pesa niende wapi? Arusha. Nikaambia, do you remember I told you nikifika Tanzania naacha kazi, kwa hiyo siendi Arusha. Mtume meneja wako aje akague nyumba, kila kitu chenu kiko salama, mimi nanyanyuka. Na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo kombe la dunia South Africa linafanyika, mimi niko Mwanza.
Yeah, sure.
Ndani kwa nasimamia site yangu. Nazunguka huku na huku, napiga mashow manini, naenda Kampala. Sasa hiyo kodi nimeenda kuomba lugha za ngapi? So this is bombo clat hypocrite chichi man, you garbage, big garbage.
Sawa, neno moja kwa Mwijaku sasa kutokana na haya ambayo anazungumza kuhusu maisha yako, una lipi la kumshauri? Nini ambacho unaweza kumwambia mdogo wako Mwijaku?
Kwanza yeye anavyomtetea Ruge. Unakumbuka kama alikuwa anaigiza kipindi cha mahusiano? Hakuwa mtangazaji, aliiba simu ya mwigizaji mwenzake pale Clouds. Na watu wote wa Clouds wameshangaa Dudubaya kajuaje? Na wote wa Clouds ambao walikuwa wa Clouds sasa hivi wako kwenye TV zingine, Wasafi huku, wako FM. Na kutana nao wasema umejuaje? Clouds hakuna mfanyakazi wa kipindi cha ajui. Akafukuzwa na Ruge kwamba marufuku usikanyage hapa. Ndo akaingia mitaani kwa Waarabu huko linaombaomba nini, ndio kama kawaida yake. Baadaye kaanzishwa Classic FM na Clouds Plus hapa na kusaga. Bosi aliyekabidhiwa kuisimamia kutafuta wafanyakazi na kila kitu anaitwa Ramadhani Bukini. Sasa hivi kachukuliwa na shirika la utangazaji Zanzibar, ni mkurugenzi kule Ramadhani Bukini. Ndio katika kusimamia Clouds nani Classic FM kutafuta kipindi kile cha umbea umbea, mambo ya kike kike yale kama leo tena na nini, ndio akampata Dr. Kumbuka, Juma Lokole na nani na Mwijaku na dada moja anaitwa Umi kama sikosei. Wakafanya hicho kipindi. Kwa hiyo Ruge alivyokuja kufa ndio Clouds, ndio akarudi Clouds kama mtangazaji kwenye kipindi cha leo tena. Lakini Ruge angekuwa hai mpaka leo yule hata kule Classic asingepata kazi. Sababu Ruge na Joseph ni kitu kimoja, angesema huyo simtaki ni mwizi. Lakini pona pona yake Ruge kashafariki. Ndio akarudi Clouds. Sasa wewe ni mwizi, nimeshaina na mwizi, chitu lenye tamaa, chichi mani. Mambo tumekaza. Dunia sasa hivi ukitaka mtoto wa kiume, ukitaka kukaza kaza. Ukitaka kukaza wakazaji wapo, kakazwe mbele. Ila sisi tumekaza. We live your life man. Kwa hiyo mimi mnaotumwa tumwa shombo shombo, I don't care. Hata Ulaya, Marekani wanasema Urusi ni taifa, sijui hivi hivi na hivi, waonekane wao wazuri, uongo kweli. Lakini sasa hivi mataifa yote ya Afrika yako na nani? Na Urusi. Nchi zote kwa Ibrahim Traore Burkina Faso, Mali, zote zilizotawaliwa na Mfaransa sasa hivi zimeungana. Zote ziko na nani? Na Mrusi. South Africa iko na Mrusi. Kwa Urusi sasa hivi washikaji zake wote ni mataifa ya wapi? Ya Afrika.
Safi. Anko, tupe list ya wasanii wako ambao unawatabiria makubwa kwa mwaka huu 2026. Ndo kwanza tuko Januari, ndo kwanza tuko mwanzoni mwa mwaka. Wasanii gani ambao wewe unaona kwa mwaka huu watafanya makubwa sana?
Sana sana ni mimi la kwanza, lakini toka mwaka huu umeanza nyimbo nyingi zimetoka.
Sijaona kishindo chochote kabisa, nawe ni shahidi. Hata sasa hivi nilikuwa kabla hujafika nilikuwa najadili Diamond ametoa nyimbo mpya baada ya ile nyimbo gani anaonyesha hela hela ile
Ile Sasampa.
Sasampa Shana,
Baada ya ile triple release ile mpaka sasa hivi bado hajatoa nyimbo.
na ile nyimbo yake nyingine naipenda sana.
Sumari nani?
Yes.
Sumari ya damu.
Samba mimi siipendi.
Sumari.
Somali napenda classic music kama ile, hata mtu mzima anasikiliza.
Sumari bonge moja la nyimbo.
Kama ninavyopenda EP ya Mbosso, hata mtu mzima anasikiliza. Hakuna uchafu uchafu, hakuna ukakasi. Kwa hiyo Msumari ndio nyimbo yangu pendwa. Ila Sasamba ya. Kwa hiyo nikamuuliza jamaa hapa, kasema katoa nyimbo lakini sisikii kishindo chochote. Labda majenzi bado wamenuna.
Majenzi walisema manunia wasanii bwana.
Ushaelewa? Kwa hiyo sijaona kishindo chochote, kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote kwa sasa.
Sure.
Ya, sijaona kishindo chochote, nyimbo zimetoka, hamna kishindo.
Sawa, uncle. Neno moja kwa mashabiki wa Mambas 24, lakini pia wakumbushe kwamba inabidi waangalie Mbungi kwenye YouTube channel yako.
Ya YouTube channel yangu Mbungi iko pale, majenzi yote, mamambas 24 yote, ma DJ yote all over the world download. Ni ngoma la klabu, ngoma la kubweni kokote, sababu sasa hivi maisha yalipo ni magumu. Ukiimba nyimbo za huzuni watu hawataki, wanataka tu ni bora wabanjuke. Na pia Instagram yangu, TikTok yangu ni Mamba Dudubaya 24. Ni follow hapo, kuna mazito yanakuja.
Au sio?
Mbungi, baadaye kuna magoma na Rayvanny, ngoma na Fid Q, ngoma na Baraka, non stop 2026. We live your life, man. I love you my people.
Bana, noma sana. Hii ni Africa Now, mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. Asante kwa Big Shoni. Tumeng'aa sana hapa. Of course tuko Mambas 24 headquarters kabisa jijini Dar es Salaam. Asante kwa muda wako. Bye bye.